Okay, basi na tutamkaribisha Petronella azungumzie kidogo masuala ya nutrition na mambo ya COVID. Kwa hiyo atajitambulisha na tutaendelea na mazungumzo yetu kama tulivyopanga. Haya, karibu Petronella.
Asante sana. Mnanisikia wapendwa wasikilizaji?
Ndio.
Okay, asante. Mimi naitwa Petronila Mloe. Nafanya kazi serikali ya Uingereza kama environmental health practitioner dealing with food safety, yani najishughulisha na masuala ya usalama na ubora wa chakula kwa kuanzia mkulima, mlaji, yani mlolongo wote wa thamani wa chakula mpaka kinapotoka shambani mpaka kinapomfikia mlaji hapa, kinapomfikia mlaji. Sasa najishughulisha pia, tuna sheria mbalimbali ambazo za kuhakikisha vyakula vinavyoingia nchini, vinavyoliwa, vinavyopikwa, viko vinafuata, vinavyouzwa vinafuata sheria za European Community. Kwa sasa hivi tunafuata sheria za Uingereza kwa sababu tumeondoka Brexit. Sasa hasa na vile vile mimi ni mdau wa TUHEDA, ni one of the ni waanzilishi na kina Dr. Mwande na madaktari wengine kwenye hiki group hili la TUHEDA la madaktari. Pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha kirafiki Tanzania, Britain Tanzania Society, na pia ni mshikadau wa chama cha Tanzania Development Trust ambacho tunatoa misaada huko nyumbani. Sasa basi, ningependa zaidi kuongelea kwa nini tunataka kuongelea mambo ya usalama. Kwanza nielezee usalama wa chakula, food safety, na pia nitaongelea food nutrition, kwa nini tunatakiwa tuongelee mambo ya food nutrition, na pia nitaongelea food safety, food nutrition na food security. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu tukiwa na chakula salama, wanasema chakula ni kinga, chakula ni dawa. Kwa hiyo tunahakikishiwa kwamba tutakuwa na food nutrition. Food nutrition ni nini? Yaani ni vimeng'enya vile ambavyo vilivyopo kwenye chakula. Nitavigusia baada ya hapa. Na pia nitaongelea food security kidogo. Food security ni kwamba tukiwa na afya bora, tukawa tumekula chakula ambacho kiko na kinga zinazotakiwa, basi tutakuwa na uhakika wa kuwa na workforce, yaani tutakuwa na watu wetu ambao ni salama, wenye nguvu na wanaweza wakazalisha zaidi na kuweza kutengeneza chakula kilichokuwa safi na salama ambacho kinaweza kikawa cha good quality, yani chenye mazingira mazuri cha kuweza kuuzwa katika ngazi zote, kuanzia unaweza ukauza kwenye soko la ndani kwa kula sisi wenyewe na kuweza pia kuuza hata nchi za nje. Sasa tuongelee hasa kuhusu COVID. Labda niseme tu, tusipokuwa na chakula, nini maana ya chakula salama? Chakula salama ni kwamba ni ile lengo la kuwa na chakula salama ni kuhakikisha mlaji afya yake imekingwa kwa kuondoa viashiria mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha mgonjwa au mlaji kupata milipuko ya kiafya kutokana na food poisoning au foodborne diseases, yani milipuko ya magonjwa ambayo inatokana na vyakula. Sasa viashiria hivi ni vipi? Kwa mfano, tuna vile ambavyo tunaviona, ukiviona tu unasema huu nimeona nywele kwenye chakula, au nimeona mavi ya panya kwenye chakula, au nimeona kinyesi, au nimeona ganda la sisimizi kwenye chakula, au umeona mawe, mchanga. Sasa hivyo tunasema hivyo ni viashiria ambavyo vinafanya chakula kisiwe safi na salama. Hicho tunaitwa physical contaminant, au ni viashiria unaviona. Kwa sababu kwanza ukiona, kwa kizungu tunasema first you become objectionable, alafu kinaweza kikakusababishia madhara, kikakukata, kikasababisha uwe choked, yani kikakukaba au kikakukata, kikasababisha kubleed. Kwa hiyo it's not safe for people to eat. Kwa hiyo sio salama kwa wewe kukila. Kwa hiyo ndio maana utakuta mama zetu wanakaa wanachambua mchele, maharage, wanatoa mawe na kuhakikisha kwamba kiko safi na salama. Sasa kuna vitu vingine ambavyo hatuwezi kuviona na ambavyo vinaweza vikasababisha kile chakula kutokuwa salama wakati kwa mlaji, na hivi ni microscopic, ni microbiological ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho. Sasa hivi ni vitu gani? Mfano microbiological nikiongelea, kuna wadudu ambao ni hatuwaoni kama vile virusi, bacteria, kuna fungi. Sasa virusi tunavyoviongelea, kuna virusi ambavyo viko in particular kwenye chakula, lakini katika kirusi hiki cha sasa hivi kama COVID-19 Bado hakijawa confirmed kutransmit au kusababisha ugonjwa yani ugonjwa huu wa corona ambao upo. Hakuna studies ambazo au sisi tunaodili na sheria hatujaona, na wala food alert, yani department zetu ambazo zinatuambia kwamba kuna tatizo jamani, corona imeleta chakula kimesababisha maambukizi ya corona, hakipo. Kwa hiyo tuwe tu na amani kwamba there is no transmission, hakuna corona, I mean COVID-19 au huyu kirusi hawezi kusababisha magonjwa ya kuambukiza kwa kutumia, yani ya corona. However, kuna wadudu wengine au niliosema kuna virusi, bakteria na fungi kama vile microbe infectious disease. Sasa hapo ndo tunaongelea kwamba kuna wadudu kama bakteria kama vile kuna salmonella ambao wanapatikana kwenye nyama nyama, kwenye matunda, kwenye mbegu, kwenye mboga mboga. Nitaelezea tu kifupi. Alafu vile vile kuna E. coli ambao wanapatikana kwenye nyama nyama tena, kwenye kuna Campylobacter ambao wanapatikana kwenye mboga kama za kuku. Kuna Staphylococcus aureus ambao tunapata kwenye ngozi. Hawa tunakula ni wadudu tu, ni normal flora, yani wapo kwenye ngozi zetu, ni ndugu, yani tunaishi nao, lakini pale tunapokuwa kama tunatengeneza, unaandaa chakula, mara umeshika nywele, mara umejikuna, mara umeshika ngozi, au umeenda kuvuta sigara, au mara mate yamerukia kwenye chakula. Sasa hawa wadudu Staphylococcus aureus wanakuwa pale sasa, wakiingia kwenye mazingira ya chakula wanakuwa sasa wanaanza kuaffect kile chakula na kusababisha madhara, milipuko ya magonjwa hayo ya food poisoning. Na kuna kingine ambacho hatukioni, kemikali. Kemikali ambazo tunatumia kusafisha surfaces, yani kusafisha sehemu ambazo tunaandalia vyakula vyetu, sehemu ambazo tunaanikia vyakula, sehemu ambazo tunanunua madukani vyakula. Unaweza ukakuta kwamba au utakuta kwamba shambani umelima, umevuna shamba, umevuna mbegu, umevuna tunda, bila kufuata maelekezo ya mtengeneza mbolea akikwambia kwamba vuna zao hili baada ya miezi miwili, kwa sababu usipovuna baada ya miezi miwili, ukivuna kabla ya hapo, kunakuwa na mabaki ya miming'inyo ya mbolea ya virutubisho ambavyo vinakuwa kwenye lile tunda. Sasa hili tunda utakapokuja kula wewe linakusababishia tunasema matatizo ya kikemikali. Kile kiashiria cha kikemikali kinakuwa ni tatizo kwako, kwa sababu in a short term, kwa muda mchache wewe utajisikia kutapika, lakini in the long term ndio utasikia matatizo ya saratani, matatizo ya vomit, yani internal organ failures, labda kidney, figo, matatizo ya figo na kadhalika wa kadhalika. Pia tuna matatizo mengine ambayo ndio tunasema allergens, allergenic, ambayo hatuoni pia. Unakuta umelima shamba lako vizuri, lakini umevuna zao lako vizuri, lakini sasa baadaye kwa sababu kunakuwa na mvundo, unyevu unyevu, sasa kinasababisha mazingira safi kwa ajili ya vidudu kuzaliana, I mean mvundo kuongezeka. Kuna tunasema mycotoxins au aflatoxins, sana sana kwenye nafaka, kwenye hata saa nyingine kwenye maziwa, kwenye nyama, utakuta kwamba inapatikana pia kwenye korosho, kwenye mahindi, kwa sababu ya uhifadhi sio sawa, na kama hatusafishi shamba vizuri. Hii tu naongelea ili kuelewa maana ya usalama wa chakula. Nadhani mnanielewa ndugu zangu. Sasa tukiondoa hivi viashiria vyote, basi vitafanya kile chakula kiwe safi, salama na kitatukinga. Sasa what is the food nutrition? Na nije niongelee sasa kwa sababu chakula kikiwa sawa, tumeondoa viashiria vya kuonekana, vya kemikali, vya biolojia na vya allergenic, vikiwa havipo, basi vitatusaidia kile chakula kuwa na quality nutritional, yani miming'inyo ile inayotakiwa kama vitamins, minerals kuwemo kwenye kile chakula.
Sasa
Sasa sisi ili kupigana na COVID-19 hii, sasa tuongelee kuhusu hii corona, tunatakiwa tule vyakula vya mboga mboga, vyakula vya matunda, vyakula vya nyama, vyakula vya maziwa, vyakula vile vyenye miming'inyo ambavyo vinaweza kupigana na magonjwa mbalimbali. Sasa recently, labda sasa hivi tunaona kwamba watu wanachanganya labda turmeric, ginger, garlic, yani wanachanganya manjano inaitwa nini? Binzari, wanachanganya tangawizi, wanachanganya vitunguu, wanachanganya labda cayenne pepper.
Turmeric, yes.
Unakuta wanakula sana mbegu, wanasema malimau, citrus fruit. Wanasema kwamba tumetumia hizi na tumejisikia salama, tuko safi na salama na tuna nguvu. Sasa hapa ni muhimu sana kuelewa kwamba Tukiwa na chakula bora, tukiwa umezalisha chakula kwanza kisafi na salama, kitakuwa na mmiminyiko wa vile madini muhimu ambayo yanahitajika kwa mlaji. Uwe unaumwa corona, huna corona, inabidi ule chakula chako kio kina mchanganyiko wa chakula bora na miming'inyo yote inayotakiwa sahani. Sasa sisi tunasema you have to have a colorful plate, yaani unachanganya kila aina ya chakula. Utakapokula kama binzari, binzari kuna substance au kuna substance inaitwa curcumin ambazo hizi zinasaidia ku thin blood, na tumesikia kwamba kuna watu wanadondoka pufu, labda inaweza ikasababisha madhara, kwa sababu wanasema usipokuwa na afya bora unaweza ukapata madhara labda ya kisukari, madhara labda ya heart attack, unaweza yani magonjwa ya moyo, magonjwa ya obesity, yani malnutrition. Doctor, you can help me. Malnutrition, okay.
Yeah, that's fine. Carry on.
Yeah, so utakapokuwa unakula ile turmeric inasaidia ku thin blood. Kuna ile kwenye blood vessels zinakuwa kama kuna imekuwa clogged, then zinasaidia ku thin. Lakini siwezi nikawa nasema tu unakula, yani unakula turmeric yenyewe, lazima uchanganye, uwe na balanced diet. Balanced diet maana yake nini? Ni kwamba ni mmeng'enyo, yani mchanganyiko wa vyakula mbalimbali. Unapokula ginger, garlic ina sulfur au ina sulfur inasaidia katika tena ku thin blood. Vitunguu ina flavonoids, kuna capsicum zina sulfate. Hizi ni compound za kitaalamu zilizomo kwenye vyakula. Ni vyakula vyetu hivi hivi vya kawaida vilivyopo, lakini vinasaidia kunini? Kuongeza, kuboost immunity, yani kuongeza kinga ndani ya mwili wetu ili kufight against diseases. Nadhani mnanielewa.
Okay, nafikiri wanakusikia.
Ili tuweze kuwa na taifa lililokuwa bora, ili tuweze kuwa na uzalishaji bora, I mean, katika, yani tuweze kuwa na afya bora na kupambana na hii COVID-19 katika kipindi hichi, ni lazima tuangalie, je, maagizo ya viongozi wetu, maagizo ya viongozi and government provisions ambazo wanatuambia tuwe na social distancing, madaktari wetu wanatuambia pia tuwe na social distancing, yani tuepuke mikusanyo, tuepuke tuvae mask kwa ajili ya kuepuka maambukizi.
Okay. Mikusanyiko.
Yaani tunabidi tufuate hivi vitu vyote, mlolongo huu wote, ili tuweze kuwa na afya bora na pia tuweze kuzalisha mazao mengi ya kutosha kwa ajili ya baadaye. Nimesikiliza hotuba ya Rais leo, mfano ameongelea mambo ya mwakani au miaka inayokuja tutaweza kuona impact au tunaona hasara ya kutokuwa na ya lockdown au kuto kuzalisha au kuto kufanya kazi. Hili ni kweli kwa sababu mimi ni mwanasayansi, lakini at the same time tuko kwenye sheria za chakula bora. Sasa ukiangalia kwenye sheria zinatuambia kabisa kutokana na nchi nyingi zime lockdown mipaka yake, kuna karantini, ndege hazisafiri. Utakuta kwamba wananchi kama sisi we are very lucky but in kwenye sheria side lakini katika udaktari labda matabibu watatueleza vizuri zaidi, lakini sasa we are very lucky kwamba bado tunaweza tukaenda mashambani na tukarudi. Sasa kama tuna uwezo wa kuzalisha, hiki ni kipindi kizuri cha kuweza kwenda shambani, zalisha, weka akiba kwa ajili ya baadaye. Na ukizalisha, hakikisha unazalisha chakula kilichokuwa salama na bora, yani kiwe kina quality na vile vile kiwe kina miming'inye na vitamins ambazo hata come tomorrow ukiwa kuna janga la chakula, lakini una chakula ambacho kinaweza kikahifadhika na kikakaa muda mrefu kwa ajili ya kuweza kuwa na food security. Kwa hiyo jamii inaweza ikatunza hiki chakula kwa ajili ya food security. Sasa nilikuwa nataka kushare na nyinyi vitu vichache, maswali mengi ambayo yanakuja ofisini hapa, yani watu wengi wanatuuliza kwenye kuhusu COVID-19 and food safety basically. Sasa nimeona kwamba niongelee hili kwa sababu ni muhimu, kwa sababu kama tunapata maswali, watu wanauliza, je, ninapoenda supermarket au ninapoenda kununua tunda gengeni, je, nina uwezo gani kuto kupata maambukizi kutokana na tunda? Labda niseme kitu kimoja, kama nilivyosema, hakuna evidence kwamba COVID-19 au coronavirus inakuwa transmitted, yani inaambukiza, inaweza ikaambukiza kwa kula chakula au kama unahandle chakula. Hiyo studies haipo. Lakini kutokana na kushikashika, kama mtu yuko asymptomatic au unatumia mifuko reusable, kwa sababu sasa hivi tunakuwa encouraged, ya tunaambiwa kwamba tusitumie mifuko ya plastiki ile tunayonunua na kudispose, tunanunua na kudispose. Kwa Hiyo utakuta kwamba watu tunaamua kwenda na kikapu hicho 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 hicho. Sasa inabidi kuwe kuna utaratibu wa kudisinfect, yani ya kuondoa, kusafisha. Kwa sababu jinsi gani, je, tutahakikishaje usafi unakuwa sawa? Nitaelezea hili kidogo baadaye hapo chini, na slide moja inabakia, alafu nadhani nitamwachia mtabibu aendelee, Dr. Nasib.
Okay.
Sasa unapokuwa ukienda supermarket unachagua chakula, labda utakuta mtu ameshika kitu hakiendi kirudisha. Huyu mtu akiwa supermarket au akiwa na poor personal hygiene, yani akiwa hana dalili zozote na akiwa hana usafi kwenye mikono au yani usafi hauko, anaweza akaacha infection, yani akaacha hizi traces za huyu mdudu kwenye hivyo vyakula. Ukija kwenye till utakuta mtu ni mmoja amevaa gloves, anashika hela, huyo huyo anashika na matunda, anapaki na vyakula. Vile vikapu tunavyotumia utakuta nimetumia mimi, kimetumiwa yule, kama hakijawa sanitized then transmission inaweza ikatokea. Lakini all in all tumeambiwa kwamba hakuna evidence kwa sababu it's not, yani traces zilizopo sio nyingi enough au haikiwezi kusababisha madhara ya coronavirus. Na vile vile kuna kitu kingine labda nitaka kusema kwamba tumeambiwa kwamba the only route of transmission au ile yani maambukizi ni binadamu kwa binadamu na kwa kutumia labda kukohoa, kusneeze, kupiga chafya, cha droplets zinaanguka chini, kwa sababu kumbuka huyu mdudu amefungiwa, ana kama kibahasha. Hiki kibahasha yani ni kimafuta. Sasa pale tunapoambiwa tutumie sanitizer, basi unapomwaga sanitizer sisi tunasema weka at least 2 drops, kwa sababu ukiweka drops mbili ni kwamba ni kama at least 3 mils, ni kama kwa vipimo wanasema 3 mils, lakini kwa layman unaweka tu drop mbili, wanakuambia chukua dakika angalau 15 20 kuhakikisha umeosha. Kwa sababu gani?
Sekunde bana, sekunde 20.
Sekunde 20, sorry, I'm sorry, yeah, sekunde 20. Kwa sababu gani? Ile bahasha ambayo yenye mafuta ambayo inamkinga huyu jamaa inakuwa nini? Ina break down, inamuondoa, kwa sababu kule ndani yeye ndio ujanja wake upo. Kuna kitu kinaitwa RNA, ribosomal nucleic acid. Sasa ile ikishakuwa ukivunja ile ngozi yake ya nje, ile bahasha yake, hana ujanja, ndo amekwenda huyo. Ndio maana tunaambiwa ukitumia sabuni yoyote ni sawa, ukitumia kwa ajili ya kusafisha. Kwa hiyo kama unatumia sanitizer wakati uko barabarani ni sawa, lakini effective way, yani kitu muhimu ni kuosha mikono na sabuni, sabuni ya aina yoyote, osha mikono dry na kutumia zile steps. Sisi wana food safety au wana mazingira ya chakula au wana sheria ya chakula, tunasema kwamba kuna step 5 za kuosha maji, kuosha mikono. Kwanza lowesha mikono yako, chukua sabuni, weka, sugua mikono kwenye kiganja vizuri, sugua katikati ya mikono, nyuma ya mikono, kwenye nails,
Kucha, kwenye kucha.
kwenye kucha. Ukishamaliza rinse, suuza mikono yako vizuri, pitia tena zile hatua zote. Ukishasuuza, chukua tishu, jifute. Ukishajifuta, tupa. Chukua tishu nyingine, funga maji. Kwa hiyo wale wadudu hawatakuwa kwenye lile tap, kwenye kile tap bomba, na utakuwa umewadispose, umewatupa moja kwa moja. Hizo tunasema sisi tunaongelea.
Okay.
Na kama hii ni kwa ajili ya nyumbani, kama wewe ni mzalishaji au kama wewe una hoteli au kama wewe una catering industry, yani unapika vyakula, basi kuna hatua mbalimbali ambazo zinatakiwa zifanywe pia. Nitazielezea kidogo hapo chini. Kwanza tuelezee tu kama hivi kutokana na supermarket. Labda sasa niongelee tu kwanza, ukitoka supermarket umefika nyumbani unatakiwa ufanye nini? Okay. Sasa nilielezea pale, nimesema kwamba ukitoka supermarket mtu ameshika kwenye tili etc etc, unaweza ukasema nitahakikishaje kwamba vyakula vyangu viko safi na salama nikifika nyumbani? Ukifika nyumbani, chukua disinfectant yako, chukua sabuni yako, pulizia kwenye ile meza ambayo unaitumia. Ukipulizia unamexpose bacteria, yule virus, kile kirusi kinakufa. Na virus wengine obviously, wale vidudu viashiria vingine, mnakumbuka niliwaambia kuna wengine wa kibiolojia kama wale wakina salmonella nani ambao nimewataja hapo juu, vile viashiria wote wanakufa. Ukishafanya hivyo, chukua bidhaa zako. Kama sisi tunasema kwamba unaweza ukaviosha, unachukua maji unaviosha, unaweka chemical kidogo kwenye sabuni kidogo, unaosha zile package, unaweka kwenye fridge.
Kwa sababu ukiweka hivyo hivyo kwenye friji, kama zile package zimekuwa contaminated, kama zina vidudu vya corona, kwa tunasema corona anaweza kaishi hadi siku 22, 21 mpaka 22 kwenye friji. Ili kuepukana na hiyo, basi inakuwa na peace of mind, yani kusema kwamba at least najua kwamba hayupo kwenye package yangu ya chakula na nimeweka kwenye fridge. Kwa hiyo unahakikisha umeosha ile package unaweka. Kama una vyakula tu vya kawaida vya makopo au vya matunda, matunda yaoshe vizuri, lakini kama una vinegar stick unaweza ukaitumia, tunaita acetic acid. Tunatumia sana kuosha matunda, especially matunda, watu ambao wanapika kwa ajili ya airlines tunaona wanafanya hivyo, au kwenye manufacturing industry wanafanya hivyo. Kwa hiyo kama unakuwa na stiki unaweza ukachanganya kidogo ukasafisha matunda yako ukaweka pembeni. Sio lazima, unaweza ukasafisha tu kawaida ukaweka. Hakuna kama nilivyosema, hakuna evidence ya kusema kwamba corona COVID-19 anaweza akaambukiza kwenye vyakula.
Okay.
Hakuna bado. Unaona?
Sasa karibu nani naona muda unakwenda, karibu unamalizia, mkaribisho naona Mlao ameingia. Kwa hiyo if you can wrap it up.
Okay, nita wind up.
Yeah.
Let me just finish this and okay, I'm sorry.
Yeah.
Okay, kwa hiyo labda niseme kwamba sisi wote tunachotakiwa ni kwamba usafi ni muhimu, tuoshe mikono, tusafishe surfaces na pia tuhakikishe kwamba package tunazozitumia au reusable bags, mabegi ambayo tunatumia kwa ajili ya shopping ni masafi na salama. Kama tunapika, basi tuhakikishe chakula kimepikwa vizuri above 60, at least above 70 degrees, yani tunapika chakula kiive salama, tusikiache kikakaa kwenye surface kwa muda mrefu, kwa sababu pia milipuko mingine ya magonjwa ya kawaida yanaweza yakatokea kama ya food poisoning, yanaweza kasababisha mtu kuharibu afya yako na kupata magonjwa mengine ambayo sio ya lazima. Tule chakula balanced diet, tukiweka pia hii mimeng'enyo mingine kama hizi turmeric, ginger na zinc, vitu vyenye zinc kama nyama, tunatakiwa tuendelee kula kama kawaida. Kitu kingine kutokana na COVID-19, labda niseme tu kama ni insist kwenye vitu, tunasema chakula ni dawa. Kwa hiyo tukiwa na chakula safi na salama kitatusaidia tuwe na nutritional quality na kitatusaidia kwamba tuwe na strong workforce ambayo itatusaidia kupunguza watu kwenda mahospitali na kuweza kufanya kazi na kuongezea uchumi katika nchi, na vile vile kusaidia madaktari wetu na vyombo vyetu vya afya viweze kufanya kazi vizuri. Pia itatusaidia katika international trade. Unaweza ukafanya food safe, ukauza bidhaa zako nje, unaweza ukauza bidhaa zako soko la ndani au soko la nje. Pia litapunguza vyakula visivyokuwa vya, I mean, utupaji wa vyakula unnecessarily, kwa sababu tunazalisha sana, tunatupa vyakula vingi. Kwa hiyo kama tukiwa na utaratibu huu na mfumo huu wa kuweka chakula kilichokuwa safi, salama, chenye good nutritional quality na tukifuata sheria na zilizowekwa na serikali na kufuata maagizo ya madaktari, matabibu wetu, basi tutaweza kuwa tukajikinga na corona na tukaweka na tuka increase economy, trade na tukawa safi na salama. Asanteni.
Okay, asante sana Petronila kwa mazungumzo mazuri sana. I hope that will be useful to everyone. Kama kuna maswali tuyaache ya mwisho, nitamwachia mwingine wa Dr. Mlao hapa ili atupe machache kuhusu corona virus, sawa bwana, kwamba what is current and what are the changes, what are the updates. Kwa hiyo Bwana Mlawa, na ngoja nikutafuta hapa. Karibu sana Bwana Mlawa.
Habari ya jioni.
Safi kabisa, safi kabisa. Karibu uendelee na mazungumzo. I hope you got your slide ready and you are good to rumble.
Sawa sawa. Sasa mimi kidogo nilichelewa kwa sababu nilitoka kazini, kwa hiyo samahani kwa kuchelewa.
Pole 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 mkuu, majukumu.
Let me try to share my slides.
Okay. Okay, tuendeleeni kuuliza kuandika maswali hapa. Naona kuna swali moja tutajibu mwishoni. So andika maswali kwenye chat hapo, whoever got questions. Tutajitahidi kuyajibu kwa kadri tunavyoweza, na yale ambayo tutashindwa kuyapatia majibu leo tutafanyia utafiti na tutawaletea. So just keep shooting your questions.
Dr. Nasibu, you have disabled me.
Yes.
I'm not able to share my slides. Are you able to allow me to share my slides?
Did I? Wait a minute. I haven't disabled you.
Otherwise mimi nikutumia slide, unaweza kushare zile slide za kwangu.
Okay, hebu angalia sasa hivi, jaribu sasa hivi.
Okay, that's okay now.
Okay, yeah. Okay.
So mimi naitwa Dr. Mlawa, niko hapa London. Mimi ni physician, lakini vile vile ni daktari bingwa magonjwa ya kisukari na mambo ya hormone. Na katika mkutano wa leo nitazungumzia kuhusu ugonjwa wa COVID-19, dalili za ugonjwa huu na jinsi tunaweza ku manage, sio kutiba, kwa sababu hakuna matibabu ya ugonjwa wa COVID-19. Sasa ugonjwa huu wa COVID-19 unaitwa COVID-19 kwa sababu ulitokea Wuhan mwaka jana mwezi wa 12, kwa hiyo ukaitwa COVID-19. Lakini katika mazungumzo ya leo nitaongelea kuhusu ugonjwa wa corona wenyewe ulivyo na dalili zake, alafu tutaangalia jinsi ya kutibu corona. Nasema kwamba hakuna matibabu, jinsi ya kuweza kusaidia wagonjwa wenye corona kuweza waweze kupona haraka kwa ugonjwa huo. Vile vile nitazungumzia jinsi umuhimu wa teamwork kazini kwa watu wa sekta afya ambao wanaangalia wagonjwa wa corona. Hapa tunazungumzia wafagizi, tunazungumzia healthcare assistant, tunazungumzia manesi, tunazungumzia madaktari ndani ya ward, jinsi ya kuweza kumhudumia mgonjwa wa corona, kwa sababu teamwork ni kitu cha muhimu sana. Can you see my slides?
Yes.
Yes, they're visible. Yeah.
Sasa kama nilivyosema kwamba ugonjwa ulianza Wuhan, China, Disemba mwaka jana, kwa hiyo ukapewa jina la COVID-19. Na tunajua kwamba virusi vya corona viko vya aina tano, lakini huo ugonjwa ambao umekuja sasa hivi ni tofauti na vingine kwa sababu unasambaa haraka sana.
You okay?
I'm not able to move my slides now. Let me just try and move
Okay, kwa upande wako wa kushoto nafikiri utakuwa na kasa za kusogezea slides.
upande wa kwenye screen.
Yeah, kwenye screen yako chini kushoto ukiangalia nani, if you hover around your screen. Umekwama?
No, it doesn't go.
Ukipiga mshale wa nani, mshale, yeah, there you go. Yeah. Sawa.
Sawa sawa, but I think I've gone 2 or 3 slides up.
Yeah, now you can see inaonekana. Yeah. Okay, now.
Sasa ugonjwa wa corona ulivyo ni kwamba dalili zipo, unaweza kugawanya ugonjwa katika dalili za aina tatu: watu wenye dalili ndogo ndogo, watu wenye dalili ambazo ni kalikali, halafu watu ambao ni mahututi. Na jinsi wagonjwa wanavyokuja, tulipokuwa tunaanza mwanzoni, walikuwa wanaweza kaja na homa na mwili kutetemeka, ambayo tunasema ni rigors au chills. Halafu mwanzoni tulikuwa tunajua kwamba wagonjwa wanakuja na kikohozi kikavu au wanakuwa wamechoka sana. Vile vile wengi wanaweza kaja wakiwa wameishiwa pumzi, wanashindwa kupumua na kupata maumivu ya mwili mzima. Lakini kwa wiki 8 au miezi miwili iliyopita mpaka sasa hivi mimi niko front line naangalia wagonjwa hao. Sasa hivi tunapata wagonjwa wanakuja dalili zingine tofauti kabisa, kwa tuseme kwamba kwa wagonjwa wa London. Sasa sijui kwa wagonjwa wa nyumbani kama Tanzania au sehemu zingine za Afrika wanaweza kuwa wanakuja na dalili zingine ambazo kila siku tunajifunza, lakini hizi ndio zilikuwa dalili za mwanzo kwamba mtu anakuja na homa, anakuwa na mwili unatetemeka ambayo ni kama tunasema rigors au chills, au anakuwa na kikohozi kikavu, uchovu, kuishiwa pumzi kama wanakuwa wamezidiwa na wanahitaji oxygen, na wengine wanasema kwamba wanapata maumivu ya misuli mwili mzima.
Sasa dalili zingine ambazo tumejifunza kupitia miezi miwili iliyopita, kuna wengine wamekuja, mimi kuna wagonjwa nimewaona wamekuja wakiwa wanaharisha, wengine wanasema kwamba hawana ladha ya chakula au hawezi kunusa chakula, wengine wanaweza kaja na dalili ambazo zinasema kuuma koo au tonsillitis au sore throat, na wengine wanakuja wanasema wanaumwa sana kichwa. Kwa hiyo hizo dalili zote, unapokuja wagonjwa na dalili hizo, unaweza kusema kwamba je, hii inaweza kuwa corona? Kwa hiyo inabidi kutest kutafuta kwamba je, huyu mgonjwa ana corona au hana corona. Sasa tunajua kuhusu maambukizi, ili mtu aambukizwe, maambukizi yanatokana na matone ambayo inaitwa droplets, na hao unaweza kupata kupiga chafya, kukohoa au kushika uso, macho, mdomo na mikono michafu, kwa sababu kama mtu amekohoa afu droplets zimeenda kwenye meza, ukishika ile meza mikono yako kama hujanawa, ukishika macho yako au mdomo, unaweza kupata hayo maambukizi. Sasa katika wagonjwa wa corona ambao tumewaona kwa mimi kutokana na uzoefu wangu wa miezi miwili, wodini kwangu wamepita kama wagonjwa 1000. Sasa kuna kundi la wagonjwa ambao lazima tuchukue tahadhari. Hawa ni wagonjwa ambao tunasema kwamba wana risk factors au wana underlying condition, chronic condition. Ni maana hawa ni wagonjwa wanene ambao ni obese, wagonjwa wenye kisukari, wagonjwa wenye pumu au asthma, wagonjwa wenye matatizo ya moyo na wagonjwa wengine wa saratani. Wagonjwa hao wakija hapa hospitali ambao tumewaona walio wengi wanakuwa ni mahututi sana. Kwa hiyo hawa wagonjwa wakiwa wamekuja, inabidi tuangalie kwamba je, kama mgonjwa ana kisukari, sukari yake iko sawa sawa? Kwa hiyo inabidi utibu sukari vile vile pamoja na kwamba huyu mgonjwa ana corona. Kama wana pumu au asthma, hawa wagonjwa wanahitaji nebulizer, wanahitaji steroids. Kwa hiyo inabidi utibu pumu pamoja na corona, kwa sababu kama hutatibu hiyo pumu, huyu mgonjwa anaweza kafariki kwa kisukari au anaweza kufariki kwa sababu ya pumu. Kama ana matatizo ya moyo, inabidi waangalie dawa zake za moyo, je, mgonjwa anachukua? Na wagonjwa wengi wa saratani huwa wanakuwa na wengine wanakuwa wako kwenye matibabu kama chemotherapy. Kwa hiyo kinga yao ya mwili au immune system iko chini sana. Kwa hiyo wagonjwa inabidi waangaliwe vizuri sana.
Yeah, you good?
I think I'm having problem with my slides again.
Okay, I moved them. Okay.
You move, so if you go next one. Kwa hiyo tumezungumzia hao watu ambao ni group la watu ambao inabidi tuchukue tahadhari, ni muhimu sana wagonjwa hao. Sasa tukizungumzia kuhusu matibabu ya corona, hamna matibabu, hakuna matibabu au chanjo, kwa sababu jinsi tunavyofanya sasa hivi sana sana ni kujihadhari kwamba unanawa mikono kwa kutumia maji ambayo yanatiririka, usishike macho, pua, mdomo kwa ukiwa na mikono michafu, uepuke mikusanyiko ambayo au misongamano ambayo sio ya muhimu na safari ambazo hazina muhimu. Na tunasema kwamba kaa na watu wengine mbali kama mita 2. Lakini cha muhimu vile vile, kama mtu unakuwa na dalili hizo za corona, tunasema kwamba inabidi ujitenge nyumbani, wewe mwenyewe ukae na watu wengine kwa mbali na watu wengine kwa siku 14. Kwa hiyo message ambayo nataka kusema kwamba kwa sasa hivi kwenye ugonjwa wa corona hamna dawa wala hamna chanjo. Kwa hiyo kwa masuala haya inabidi tutumie jinsi ya kuweza kujihadhari, tuchukue tahadhari. Sasa kwenye ugonjwa wa corona, wagonjwa wanakuja na dalili mbalimbali. Sasa kuna dalili ndogo ndogo ambazo hawa wagonjwa hawatakiwi kulazwa. Hawa ni wagonjwa ambao wanaweza kuwa wanapata maumivu ya mwili, wana homa, wanaumwa kichwa, lakini wanapumua vizuri, hawana matatizo ya kupumua. Hawa ni wagonjwa ambao wanasema kwamba tunawaona inabidi wakae nyumbani, wajitenge, wasichanganyike na watu wengine, Na wakijitenga wanajitenga kwa siku 14, na wakiwa nyumbani tunasema wale vizuri, kama alivyosema Petronila kwamba lishe ni kitu cha muhimu, wanywe maji ya kutosha na kufanya mazoezi madogo madogo. Sasa kwenye slide hii hapa na share hii slide kwa sababu mtu aliyevaa upande wa kijani, hiyo ni junior doctors wangu kazini kwangu. Huyu junior doctor alipata corona na ameniruhusu mimi kushare hii slide. Kwa hiyo nilikuwa nafanya naye kazi, alikuwa na dalili za corona, tukachukua swabs, tukampeleka nyumbani kwenye isolation kwa siku 14. Sasa ni kijana mdogo na miaka 27, homa yake ilikuwa ni 39, lakini ukiangalia alikuwa na oxygen level ilikuwa iko sawa sawa, blood pressure ilikuwa sawa sawa, kwa hiyo alikuwa hakuhitaji kulazwa. That's a message kwamba wagonjwa wa corona wanaweza kuja makundi matatu. Kundi la kwanza ni mild symptoms ambazo ni dalili ndogo ndogo. Hawa wagonjwa hawahitaji kulazwa na hawahitaji kuja hospitali kabisa. Sasa kwa hapa UK huwa kuna watu wanaambia kwamba kama na dalili hizo anaweza kupiga kwenye namba ambayo ni special, anaweza kupewa ushauri kwamba kama una dalili hizo kaa nyumbani usije hospitali. Lakini kama wamekuwa wamezidiwa ndio wanaweza akaja hospitali kama anashindwa kupumua. Sasa huyu alikuwa na huyu daktari ni junior doctor, alikuwa na maumivu ya misuli, alikuwa anaumwa kichwa na kuuma koo, na alikuwa na kikohozi kikavu, lakini alikuwa anapumua kama kawaida. Kwa hiyo huyu kijana tulimtenga na tukampeleka nyumbani akakaa kwa siku 14, na sasa hivi amerudi kwa kazini. Kwa hiyo alipokuja kazini nimwambia kwamba akae mbali na mimi. Lazima njoo tupige picha, nikasema kaa mbali na mimi mita 2. Sababu mimi sijui kama bado hiyo corona yako imepona au haijapona. Lakini amerudi kazini mzima kabisa. Kwa hiyo huyu mgonjwa alikuwa na mild symptom au dalili ndogo ndogo. Huyu ni mgonjwa ambaye hakuhitaji kulazwa. Hawa ni 80% wagonjwa wote wa corona ambao hawahitaji kuja hospitali. Nitazungumzia kuhusu dalili hizo katika slide moja au mbili inayokuja. Can you allow me next slide please?
Okay, next slide. I give the control back to you.
Okay.
So, nafikiri kwa nawazuia watu, kwa hiyo I think you can move your slides.
I'm not able to move yet. Can you move it for me?
Let's see. I request, okay, give me the control. Okay.
Are you able to move the slides for me?
Okay, I will try. Okay.
Next one.
Okay, so we go. Yeah.
Sasa hizi hapo ni vital signs za Dr. Khan. Dr. Khan is my colleague, is my junior doctor. He allowed me to share the speech and the slides. Kwa hiyo blood pressure yake ilikuwa iko sawa sawa, heart rate of 80, saturation 98 kwenye hahitaji oxygen, na alikuwa na CRP ambayo ni 8. Kulikuwa hamna ushahidi kwamba ana infection nyingine, na COVID swab was positive. Kwa hiyo tulimtenga kwa siku 14. Huyu ni mgonjwa ambaye alikuwa na mild symptoms kama wagonjwa wengine. Sasa tukizungumzia kuhusu matibabu ya corona, hakuna matibabu. Sasa kwa hapa nimeweka kama swali kwa huyo daktari kwamba je, kutokana na hivyo blood pressure, temperature, je, huyu mgonjwa alazwe hospitali wa ward ya kawaida au tumpe tu Panadol aende nyumbani na kujitenga, self isolation, au huyu mgonjwa ambaye nimemzungumzia sasa hivi inabidi alazwe ward ya watu wa mahututi ambayo tunaita HDU ITU. Nadhani nimeshaelezea kila kitu kwamba huyu ni mgonjwa ambaye hahitaji kulazwa na tumpeleka nyumbani. Kwa hiyo ni mgonjwa ambaye alikuwa na mild symptoms. Next slide please.
Okay. Hii teknolojia hii. I'm struggling here. Yeah.
Sasa nimewambia kwamba wagonjwa wa corona wako wa makundi matatu: dalili ndogo ndogo, dalili kali ambayo nasema moderate symptoms, alafu mahututi ambao ni severe. So kuna watu wenye dalili ndogo ndogo, kuna watu ambao hawana dalili kabisa. Kwa hiyo hawa hawawezi kujua. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanatembea na ugonjwa lakini hawajui. Wale wenye dalili ambazo zinajulikana inabidi wajitenge, alafu tunawaambia kwamba watumie Panadol au paracetamol na kuhakikisha kwamba wanakunywa maji ya kutosha na kufanya mazoezi madogo madogo.
na wao wanapata lishe nzuri kama alivyosema dada Petronila kwamba unapokula lishe nzuri una boost immune system ya kwako. Next slide please. Sasa kuna wale ambao wana dalili za wastani ambazo nasema kwamba ni kama dalili kalikali. Hao tunaweza kuwashauri kwamba inabidi waone wauguzi, kwenda kwenye kituo cha afya au upate msaada kutoka kwa madaktari au wauguzi. Hapo ukienda kwenye kituo cha afya utaangalia kwamba oxygen level ikiwa zaidi ya 94 sawa sawa, unaweza ukaruhusiwa nyumbani. Unaweza ukapewa kama kuna dalili ya infection kwamba kuna vimelea vingine kama bakteria, tunaweza kukupa antibiotics ukaenda nyumbani. Lakini ukienda kwenye kituo cha afya tunaweza tukachukua vipimo vya damu pamoja na x-ray ya mapafu. Na wengine kutokana na walivyo, kama wanahitaji oxygen unaweza wakalazwa kwa masaa 24 au masaa 48, alafu wakaruhusiwa baada ya siku moja au siku mbili, wakienda nyumbani na vidonge vya antibiotics au vingine kama paracetamol au Panadol. Sasa kwa hiyo nimezungumzia kundi la kwanza dalili ndogo ndogo, kundi la pili dalili kali ambao wako katikati, lakini kundi ambao wanakuwa mahututi ni kama 5%. Hawa wagonjwa wanahitaji kulazwa. Na wiki 8 zilizopita tulipokuwa na ugonjwa ulipokuja hapa UK, tulikuwa tunapata almost wagonjwa wengi wanakuja mahututi sana na wanahitaji kulazwa kwa sababu walikuwa wanahitaji oxygen, walikuwa na wanakuwa wamechoka sana, wanakuwa wameishiwa maji kwenye mwili, dehydrated, na wengine tunahitaji kuwafanyia close monitoring. Kwa hiyo walikuwa wanapewa oxygen, wanapewa fluids, na wale ambao walikuwa wanahitaji oxygen walikuwa wanapewa oxygen kama kwenye mask, na wengine walihitaji intubation au walihitaji mashine ili ziwasaidie kuweza kupumua. Next slide please.
Yeah.
Sasa kwa wagonjwa ambao ni mahututi, kwa sababu hawa wagonjwa mahututi muda mwingi hawa ni wagonjwa ambao wanahitaji close monitoring, na hapo ndio ninapozungumzia kuhusu umuhimu wa teamwork, kwamba kuna mgawa chakula, kuna mfagizi, kuna healthcare assistant, kuna nurse na daktari. Watu ambao wako jirani na wagonjwa muda 90% ya muda ni manesi wa kwetu ambao ni part of the team. Kwa hiyo hao ni watu wa muhimu sana. Kwa hiyo wagonjwa hao wanahitaji close monitoring, kuangalia kwamba je, huyu mgonjwa wa corona amekuja, blood pressure yake ikoje, temperature iko namna gani, heart rate na mapigo ya pumu yako ni ya namna gani. Kwa hapa UK tunatumia kitu kinaitwa Modified Early Warning Score ambayo inaitwa MEWS, na based on that nurse anaweza akatoa taarifa kwa daktari kwamba mgonjwa wangu anazidiwa. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha muhimu sana. So MEWS ni nani ambayo inatumika, ni tool ambayo inatumika kupima, kuangalia kama mgonjwa zile vital signs zikoje. Kama anazidiwa tunaweza tukafanya intervention mapema. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia nani. Kwa hiyo nataka kuzungumzia kwamba umuhimu wa teamwork kama nurses, doctors, lakini vile vile wagawa chakula, wafagizi na healthcare assistant. Na katika hospitali kwa hapa UK at least hakuna mtu wa muhimu kama mgonjwa. Mgonjwa ndio mtu wa muhimu. Kama hospitali ingekuwa ni kanisa au msikiti, basi mgonjwa ndio Mungu. Hii chart inataka kuonyesha kwamba tu hizo nilichokuambia kuhusu MEWS kwamba kwa mfano mgonjwa akiwa na saturation ikiwa chini ya 70 una score, unatoa score, na ile score inakupa tu kwamba ikifika zaidi ya 3, zaidi ya 4, zaidi ya 5, mtaarifu nani? Mtaarifu daktari. Anaweza akaja daktari. Kama hatuwezi kumtibu huyu mgonjwa wodini, tunawaita wale wataalamu wa magonjwa wa mahututi au ITU au HDU colleagues. Next slide please. So that's the same thing. Tunazungumzia kuhusu ile MEWS score kwamba kuna wengine ambao wanakuwa na low score, hawa wataendelea kukaa wodini, tunawa observe. Ikiwa kati ya 4 na 5 inabidi uwe unafanya observation every half an hour. Ikiwa zaidi ya 6, huyu mgonjwa anaenda, inabidi aende ward ya watu mahututi what we call ITU, HDU. Kwa hiyo communication kati ya nurses na madaktari ni muhimu sana. Kitu kingine ambacho nataka kuzungumzia kuhusu teamwork ni kuhusu, kwa sababu manesi wetu wako mbele sana karibu na wagonjwa. Kwa hiyo kuna dawa wanatakiwa watoe, inabidi waangalie kwenye ile drug chart kwamba je, ukitoa dawa iko sawa sawa, labda mgonjwa ana allergy. Alafu madaktari wengi tuna maandishi mibaya sana, haisomeki. Sasa daktari hawezi kutoa dawa, I mean nurse hawezi kutoa dawa kwa kubuni, inabidi ahakikishe kwamba kama ni dozi imeandikwa sawa sawa, na kama hana uhakika amuite daktari aweze kuhakikisha kwamba ile dawa imeandikwa vizuri. Au vile vile kuna dawa ambazo zinaitwa controlled drugs kama morphine na dawa zingine. Hizo dawa hazitolewi na mtu mmoja, inabidi watu wawili wa counter check, kwa sababu ni muhimu sana kwamba kama dawa imetolewa alafu dawa ikipotea, unaweza kusema kwamba je, kuna mtu anatumia morphine ameiba hiyo dawa. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kufanya kazi kama timu. Sasa hii slide nimeshasema kwamba kuna wale wagonjwa wenye magonjwa sugu au chronic conditions, wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wenye saratani, wagonjwa wenye pressure, wagonjwa wa magonjwa ya figo. Hawa wagonjwa wakija na corona wanaweza kuwa mahututi sana, kwa hiyo inabidi waangaliwe vizuri. Kwa hiyo kama wanakuja na sukari imepanda, inabidi sukari itibiwe. Kama blood pressure imepanda, inabidi itibiwe. Kuna wagonjwa wa corona wanapokuja wanakuwa hawana maji mwilini, wako dehydrated. Sasa kama wana magonjwa ya figo, hiyo hali inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo inahakikisha kwamba kuna dawa ambazo zinachukua zinaweza kufanya figo ziharibike zaidi, inabidi kwa muda akiwa amelazwa usimamishe, inabidi wapatie hydration lakini very slowly. Kwa hiyo nataka kusisitiza kwamba kwa wagonjwa hao ambao wana magonjwa mengine wahakikishe kwamba yale magonjwa ambayo ni magonjwa sugu unayatibu vizuri na kuweza kuyaangalia vizuri ili uweze kuhakikisha kwamba mgonjwa anapona haraka. Usipotibu yale magonjwa mengine, utatibu corona, wanaweza kafa kwa sababu ya mshtuko wa moyo, kwa sababu ya sukari imepanda, kwa sababu figo zimeharibika zaidi kwa sababu kuweza kushughulikia hizo. Sasa katika slide hizi chache nimezungumzia kuhusu ugonjwa wa corona. Nimezungumzia kwamba corona wagonjwa wanakuja wakiwa na dalili ndogo ndogo, dalili za wastani ambao ni moderate, na wale ambao wanakuja mahututi ambao ni severe. Hao mahututi wanaenda wanalazwa kwenye ward ya watu mahututi. Wagonjwa wenye dalili za katikati tunaweza kuwapa oxygen, na kama kuna dalili zingine za kwamba kuna infection nyingine tunawapa antibiotics. Lakini vile vile tumezungumzia kuhusu matibabu kwamba hamna matibabu. Corona treatment is supportive. Ina maana kwamba kama wako dehydrated unawapa fluids, kama wanahitaji oxygen unawapa oxygen, na kwamba kama kweli kuna dalili za vimelea vingine kama bakteria mgonjwa amepata, basi unaweza kuwapa antibiotics. Kwa hiyo nataka kusisitiza kwamba hakuna matibabu ya corona. Kikubwa sana ni kuweza kujikinga, kwamba nawa mikono kwa maji yanayotiririka, epuka misongamano ambayo sio ya muhimu na safari ambazo sio za muhimu, kaa mbali na watu wengine kama mita 2, epuka kugusa uso au macho na mdomo kwa mikono michafu. Hiyo ndio kitu cha muhimu sana. Sawa, kuna watu wanazungumzia kuhusu immune booster, vitu kama vitamin C, na maana malimao na matunda mengine yana vitamins ambazo zinasaidia kuboost immune system, kuongeza kinga ya mwili kuweza kupigana na virusi vya aina mbalimbali including corona, lakini hakuna matibabu ya corona. Sasa hii slide ya mwisho inaelezea kwamba what's the latest development, kwamba kwenye nini kipya kutokana na hizi wiki 8 ambazo tumekuwa sisi tuko mstari mbele tunapambana na corona. Sasa tunajua kwamba kuna clinical trials zinafanyika, na mimi hapa Queen's Hospital London ni part ya hiyo trial. Ward yangu ina take kwenye department ya kwangu tunashiriki katika recovery trial. Okay. Halafu kuna vaccine development na dawa ambayo sasa hivi imeanza kutumika nchi zingine kama Marekani ni dawa ambayo ni antiviral inaitwa Remdesivir. Hii ni dawa ambayo Hawakufanya clinical trial, lakini waliwapa wagonjwa wa corona dawa hii ambayo ni Remdesivir, kundi wagonjwa wachache, na wagonjwa wengine wakawapa dawa za kawaida ambazo ni supportive treatment. Ikaonyesha kwamba wale waliochukua Remdesivir walikaa hospitali siku 4, waliondoka hospitali siku 4 mapema. Wale ambao walipewa dawa za kawaida walikaa hospitali siku 15, ambao wale waliopewa Remdesivir walikaa siku 11. Ina maana kwamba this medicine just aids recovery, reduce length of stay, kwamba hawakai hospitali muda mwingi, walienda nyumbani mapema, lakini sio matibabu. Hamna dawa ya corona, bado tunatafuta. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa watu wote ambao wanashiriki katika jopo hili ni kwamba hakuna matibabu ya corona, na kwamba corona ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya corona. Unaweza kuja na dalili za mild ambazo ni dalili ndogo ndogo, moderate ambazo ni dalili za wastani, na dalili ambazo ni kali sana, watu wanakuwa mahututi. Na cha muhimu ni kuweza kuchukua tahadhari kwamba nawa mikono kwa maji yanayotiririka, epuka misongamano, epuka kushika mdomo wa macho ukiwa na mikono michafu. Lakini kwa sasa hivi vile vile kuvaa barakoa, mask, ni kitu cha muhimu sana. Next slide please.
Yeah, nimekurudishia control.
Okay.
Yeah. Kurudishia control kwa sababu kuna watu walikuwa wamekwama mlangoni. I made you the host, so
If you take over, I cannot move it.
okay, okay, two people joined in. Ngoja nirudi control then
Next slide, I think I put one more slide. I don't know.
okay, that's fine. If you let okay, I have requested that so I can move your slides. Hapo tutaleta wananchi wengine waingie. So okay, won't be long. Umeniruhusu? Okay, there we go.
Yeah. Kwa hiyo nimeshamaliza.
No.
So that's all for that. Lakini mimi niko Queens Hospital na kwenye slide hii sisi kwenye unit yetu kwenye recovery trial, niwaambie recovery trial we are very active, we are taking part. Na sisi tuko mstari wa mbele, upande wa kulia ni mimi mwenyewe, lakini nikiwa kwenye COVID ward tunawaangalia wagonjwa, na nashukuru sana kupewa nafasi hii kuongelea kuhusu corona. Nitakachosema ni kwamba hakuna mtu ambaye atasema kwamba ni expert wa corona, kila siku tunajifunza.
Yeah.
Asante sana.
Okay, asante sana. Ya, sasa nimewa mute wote. Nafikiri kama kuna mwenye maswali tunaomba naweza kuuliza. Oops, I have to mute all you guys. Kuna mwenye maswali? Okay. Sasa kama hakuna maswali, naona kuna mtu hapa ameuliza kwamba kuna hizi face mask za nguo wanasema zinazuia 90% ya spread ya corona. Kuna ukweli au vipi? Mimi binafsi sidhani kama zinazuia 90% kwa sababu bado sijaona hiyo research. It would be nice kama kuna research ambayo inasema zinazuia maambukizi kwa 90%, lakini mimi ninafahamu ni kwamba zinapunguza maambukizi kati ya mtu na mtu. Kama mimi nimevaa na wewe umevaa, kwa hiyo tunakuwa, mimi ninapovaa ina maana ninakulinda wewe, na wewe unapovaa unanilinda mimi. Kwa hiyo kati yetu tunajipunguzia maambukizi nafikiri hata karibu kwa asilimia kama 50-60. Lakini bado utafiti hakuna, lakini ni kitu ambacho nafikiri kwa nyumbani tunaweza ukafanyia utafiti ikawa ikatusaidia sana, kwa sababu it seemed to be hii ni kitu ambacho itakuwa more sustainable kwa mazingira ya kwetu, kwa sababu vitu ambavyo ni disposable vina ugumu wake, kwa sababu inabidi unapotumia kitu ambacho ni disposable utahitaji waste disposal ambayo ni ya kuaminika. Kwa hiyo if we can come up with something that is sustainable and cheap and does the job, itakuwa ni vizuri zaidi kama inaweza, lakini hiyo research sijaiona. Nafikiri kuna swali ya Dr. Mlawa hapa, become mandatory why?
Dr. Mlawa, nafikiri hapo kuna mtu anauliza hii face mask ni mandatory dunia nzima, sehemu nyingi duniani, lakini kwa Uingereza bado sio mandatory. Ngoja nikugaje Dr. Mlawa kama unaweza ukajibu ile swali, if I can unmute you, lakini bado watu sio lazima, lakini watu wanashauriwa kuvaa hizi face mask unapotoka kwenda shopping na nini. Kwa hiyo bado kwa sababu tuko pale pale kwamba watu wasema kwa sababu hakuna evidence na nini, ndio maana bado serikali yenyewe kidogo haijacommit kusema kwamba ni tuifanye iwe lazima au la, lakini usiangae kaja ukaambiwa kwamba ni lazima kuvaa mask unapotoka nje kwa hapa kwetu. Okay. Sasa kama kuna maswali naomba uniwekee kwenye chat hapa afu tutajibu na kadri tunavyokwenda. Kama kuna mtu mwenye swali naomba we nyosha mkono, kuna option ya kunyosha mkono then nitakuona, then nitakukaribisha. Kwa hiyo let me see what I got here. Kama mnaziona slide zangu, I hope you see them. Okay. Sawa, kwa hiyo okay, how can I put a slide here? Okay. That ni kama mnaziona hizo slide zangu zote hapo. Sasa mimi kwamba kama alivyosema Dr. Mlawa kwamba hakuna tiba, cha muhimu ni kwamba early recognition na optimization of supportive care to relieve the patient's symptoms. Kwa hiyo na kusapoti ubongo, moyo na figo. Hivi ndio vitu ambavyo ni muhimu katika mapambano ya corona. Tiba bado hakuna, chanjo bado hakuna. Kwa hiyo ni muhimu kugundua mapema, kumuona mgonjwa wako ili umpatie support inayohitajika. Kwa hiyo kuna mtu kanyosha mkono hapo. Okay, I will get you guys.
Daktari, kuna maswali kwenye chat pia.
Yeah, yes, can see those. Go. Hii inapiga chap chap tu. Hii ni update kidogo. Hii tangu tarehe 12 mwezi wa 5 kulikuwa na kesi mpya 570,000 dunia nzima na vifo karibu 40,000, na dunia nzima kuna maambukizi karibu milioni 4 sasa hivi na vifo karibu 280,000, ambao case fatality rate ya 7%. Kwa hiyo hizo ndio update kidogo. Na kwa kule kwetu Afrika ni kwamba mpaka saa 3 asubuhi tarehe 12 kulikuwa na kesi karibu 66,000 na vifo 2,300. Kwa hiyo fatality rate of ya 4%. Kwa hiyo katika nchi hii ni nchi zote za 53 za Afrika, na kwa Tanzania kwa tarehe hiyo nafikiri tulikuwa na wagonjwa 509, if I have not mistaken. Vitu muhimu ambavyo nataka watu kukumbushane hapa ni kwamba katika kupambana na hii corona kinachohitajika is good leadership, uongozi uliothabiti, ambao uongozi ambao unaangalia mbele, uongozi ambao unaangalia nyuma ya ukuta kuna nini. Vile vile cha muhimu, hii kazi ni ngumu na huu ugonjwa unatutisha wengi, lakini kama tutakuwa tunasapotiana mambo yatakuwa ni rahisi, kwa sababu wakati mwingine tunafanya maamuzi ambayo ni magumu sana kuhusu matibabu ya wagonjwa wetu. Kwa hiyo wakati mwingine matibabu kama yale mtu yanafanya unakuwa uncomfortable. Kwa hiyo kupeana tafu na to support each other is very very important. Okay? Vile vile kama wewe uko kwenye kituo cha afya ambapo unadili na wagonjwa wa COVID, cha muhimu kwamba vile vile uwe na mkakati kwamba kama hali itakuwa hivi nitafanya nini. Inabidi you have to think ahead. Ni vizuri sana kuwa na plan B. Sawa, kwa sababu unaweza kukuta okay, kama sina nani, let's say na wagonjwa watatu sasa, je, wakiwa sita na mimi facility yangu haitoshi, je nitafanyaje? Kwa hiyo inabidi you can escalate your situation na ngazi zinazohitajika. Kwa hiyo usikae tu ukasema bana ndio hivi hivi. Kwa hiyo you have to escalate the situation at your facility kwa wakubwa wako. Vile vile communication ni kitu muhimu vile vile.
katika kupambana na COVID. Kwa hiyo kwamba ongea au waeleze watu aidha wagonjwa au wafanyakazi wenzio au wakubwa zako kwamba situation ikoje na kwamba itabidi mfanye nini. That's what I'm trying to say. Vile vile information ziwe clear, zinaeleweka kwa kila mtu, mgonjwa na wafanyakazi wote. Vile vile tujifunze wakati tupo vitani. Kwa hiyo unajifunza na tuna adapt vile vile, kwa sababu huyu corona yuko hapa na itabidi tujifunze kidogo kuishi tukiwa naye mlangoni kwetu. Sawa. Mwisho kabisa, wagonjwa kama Dr. Mlawa, wagonjwa wanakuja na magonjwa sugu ambao yako, haya magonjwa mengine yalikuwepo kabla hata corona haijakuwepo. Kwa hiyo tusiseme tu kwa mgonjwa akija tunadhani tu ni corona tu, ni corona tu. Kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukatibu. Corona hatuwezi kutibu, lakini haya magonjwa tunaweza kuyatibu, na ukiangalia sana ni magonjwa haya sugu ambayo yanaua wagonjwa wetu kuliko corona. Kwa hiyo ni vizuri tukayangalia magonjwa kwa ukaribu zaidi. Okay? Vile vile kuwa be kind, kuwa mtu mwema, kuwa mwema na stay safe na be kind to your patient and your colleagues. Okay? Vile vile infection prevention and control procedures ni muhimu kuzizingatia. Kwa hiyo osha mikono, usishikeshike uso na nini, kama unavaa barakoa vaa vizuri, ni muhimu. Okay? Tukiwa na mindset nzuri nafikiri tutatoka katika hili janga. Sawa bwana? I would like to stay safe. Inshallah na unapotumia barakoa yako itumie vizuri, na nitaishia hapo katika kushare slide zangu. Nafikiri kuna maswali mengi tu inabidi ni kuna watu wamenyosha mikono. Sasa ngoja niwatafute, teknolojia inanipiga chenga hapa. Find who is raising their hands. Petronio, unawaona watu?
Nakuona.
Walionyosha mikono. Nani ambaye amenyosha mkono? Ni unmute.
Kuna maswali labda ni kuna mtu anaitwa Alex Masingiri.
Yeah.
Yeah, amenyosha mkono nafikiri.
Masingiri, okay. Okay. Mute Baba Masingiri, okay. Karibu.
Asante, habari za jioni jamani.
Salama, karibu sana mkuu.
Asante. Mi nauliza kuhusu alivyozungumzia Dr. Mlawa mambo ya development.
Yes.
Siku za karibuni hapa tumeona development sijui kutoka Italy na kadhalika, ambao wamepinga ule uelewa wa zamani uliokuwa nao wa corona kwamba ulikuwa ni virusi vikishaingia vinaingia kwenye mapafu, vinaathiri mapafu. Wao wanadai kwamba inahusika moa na damu na kuganda kwa damu na sio mapafu. Je, kuna ukweli hapo? Maanake hiyo inaelekea ni kwenye inflammation na coagulation na vitu kama hivyo, badala ya zile athari tulizokuwa tumeambiwa muda wote.
Okay, nafikiri Dr. Mlawa ataeleza, ngoja ni unmute, Mlawa atatupa muhtasari kwamba ni kweli kuna mambo kama hayo. Kwa Mlawa, karibu.
Asante sana. Sasa kwenye hiyo nani ya kutoka na watu wataalamu wa Italy walivyosema na sehemu nyingine, ni kweli kwa wiki 8 zilizopita kuna mambo mengi tunajifunza sana. Hata sisi hapa kwenye hospitali ya kwangu kuna wagonjwa wengi ambao tunawaona wanakuja na clots ambao tunaita deep vein thrombosis au clots kwenye lungs ambayo tunaita pulmonary embolism, ambapo hatuwezi tukaelezea. So kutokana na hivyo tumejiadapt, kwa sababu ukiangalia kwamba kwa nini hao wanapata hizo clots au matatizo ambayo yako kwenye damu, kuna maelezo ya aina mbili wao wanavyoelezea. Maelezo ya kwanza ni kwamba hao wagonjwa wao tayari wako hatarini kufanya clots, lakini clots zinavyotengenezwa kwa sababu ya inflammation zinakuwa ni clots ndogo ndogo. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, umezungumzia kuhusu inflammation, kwa sababu kwa hao wagonjwa wa kuona, moja ya maelezo ni kwamba wanatengeneza chemicals ambazo zikiwa nyingi sana zinaenda kila sehemu, zinasababisha inflammation, na kukiwa na inflammation hata kwenye small blood vessels unaweza kupata clots. Hiyo ni maelezo ambayo yanahisiwa.
Lakini kitu ambacho mimi na uhakika kutokana na wagonjwa niliowaona, kuongezea hayo mawili yaliyoelezwa, wagonjwa wangu ambao nimeona kwa miezi miwili iliyopita, wakija wengi walikuwa wana ugonjwa huo maybe wiki moja au muda mrefu zaidi, walikuwa hawanywi maji, wako dehydrated. Kwa hiyo ukiwa dehydrated, damu yako inakuwa haina maji. Ikiwa haina maji, you are at a risk of getting clots. Inaitwa hypercoagulable state. Kwa hiyo hiyo ni nani mojawapo ya risk ya clots. Na nini nyingine ya risk ya kupata clots au mgando wa damu ni nani? Ni kwamba hawa wagonjwa, kwa sababu dalili mojawapo hawa wagonjwa wanakuwa wamechoka sana. Wakiwa wamechoka sana, wanalala tu kitandani. Kama mtu ambaye alikuwa na miaka 50 alikuwa anatembea kila siku kilomita 10 akiwa kazini, anaenda anapanda ngazi na kushuka chini, analala kwenye kitanda kwa siku 10. Unapolala tu damu yako haitembei sawa sawa, kwa hiyo kunakuwa na risk ya kupata clots. Na kuna mtu ameuliza humo ndani kwamba watu hao wengine wanakuja wanakufa ghafla. Wengi wanakuja wanakufa ghafla kwa sababu maybe wamekufa ghafla kwa sababu wamepata clots ambazo zimetoka kwenye miguu zimeenda kwenye lungs. Kwa hiyo jibu lako kwa Mr. Masingiri ni kwamba sawa, tunajifunza kila siku. Hiyo ni experience ya Italy ambao wametoa, na najua hata watu wa kutoka China nao wameeleza mambo hayo hayo. Ni experience kutoka na center moja. Sisi wenyewe hapa tumejifunza mpaka wiki 8 zilizopita tulikuwa hatujui, lakini mpaka tulipofika kwenye wiki 5 6 kwenye treatment ambayo ni supportive kwa hapa, tunawapa wagonjwa sindano za kuyeyusha damu. Wakija wote wagonjwa wanaokuja hospitali wengi huwa wanapewa hizo sindano, lakini wagonjwa ambao ni corona positive tunawapa dozi ambayo ni juu kidogo, kwa sababu tunajua kwamba wako katika high risk ya kuweza kupata clots kutokana na experience za Italy, kuna experience kutoka China, kutokana na center mbalimbali. Kwa hiyo huu ugonjwa ni mpya, bado tunajifunza. Nadhani kuna mambo mengi yatajitokeza baadaye na kusema kwamba ndipo tutajua sawa sawa. Kwa sasa hivi hatujui sawa sawa.
Okay,
Kwa hiyo kujibu nasema kwamba ni kweli kuna vitu ambavyo hatuvijui, tunajifunza kila siku, na nadhani kwamba hapo baadaye tunaweza kupata habari mbalimbali, kwa sababu sisi wenyewe kwenye department ya kwangu mimi mwenyewe tuna wagonjwa ambao tumewakusanya, tunafanyia study. Tukichanganya hizi study zote dunia nzima, tunaweza kuja na makubaliano kwamba ugonjwa huu uko ni wa namna hii na jinsi ya kutibu ni namna hii. Lakini natasema kwamba wengi hatujui ugonjwa ni nini. Kila siku tunajifunza.
Okay, asante sana Dr. Mlao kwa jibu hilo. Na nafikiri kuna huyu jamaa ni Galaxy A10 anauliza, anainua mkono, kwa hiyo karibu sana, uliza swali mkuu.
Sasa si habari ya jioni.
Safi safi.
Mimi naitwa Dr. Fadhili, ni daktari wa watoto, lakini pia niko na mke wangu hapa ni daktari naye anafanya MD. Sasa Emergency Medicine Department.
Yeah.
Nilikuwa nataka kujua, mimi ndo niliuliza swali la hivyo vifo vya ghafla, nilifikiria kwamba huenda viko related na hizo issue za clots. Sasa nikaa najiuliza hivi kuna maana yote maybe ya kutoa prophylactically dawa za ku blood thinners, kwa mfano labda junior aspirin, sijui clopidogrel, yani hata kwa wale kwa wagonjwa maybe ambao wametest positive lakini hawana serious yani dalili zile ambazo ni hatarishi, kwa ajili ya kuprevent hiyo clots.
Okay, okay, that's a controversial. Nampa Dr. Mlao atakujibu.
Sasa sawa Dr. Fadhili, sasa kwenye nani, as a rule of thumb, sisi wagonjwa wote ambao wanakuja hospitali kama wamekuja wakiwa na kichomi, wamekuja wakiwa na matatizo mengine, kwa sababu wakija hospitali kwa siku 2 3 au mpaka siku 5, wengi huwa wanakuwa wanakaa kitandani. Wagonjwa hao wote huwa tunawapaka blood thinning injection ambayo ni low, unatumia low molecular heparin, hapa tunatumia Clexane. Kama figo zao zinafanya kazi sawa sawa, dozi ni 40 mg. Kama figo zao hazifanyi kazi sawa sawa ni 20 mg. Sasa kwa wagonjwa wa corona ambao watahitaji kulazwa, yes, tunawapatia hizo dawa kwamba dawa za sasa kwa hapa sisi protocol ya kwetu sisi tunatumia Clexane au low molecular heparin, lakini wale wagonjwa ambao wana dalili ndogo ndogo wanatembea huko mitaani kwa sababu wako mobile, hamna haja, kwa sababu mimi nimeelezea kwamba nachojua na uhakika kabisa kwamba the mechanism of DVT or pulmonary embolism imeelezewa Hypothetically kwamba inaweza kuwa ni microthrombi, inaweza kuwa kwa sababu ya cytokine storms causing inflammation. Lakini ambacho mimi na uhakika kabisa ni kwamba wagonjwa wangu ambao wanakuja hapa Queen's Hospital London, wengi wakiwa wamekuja walikuwa wanalala siku 5 nyumbani, hawatembei. That's number one, they immobile. Kwa hiyo wako katika high risk of getting DVT or clots. Wengine wako very dehydrated. Sasa hiyo ni second explanation. So it's logical kwamba hawa watu wanaweza kupata clots. Kwa hiyo tunawapatia prophylaxis. Sasa sisi tumejifunza for the past 8 weeks kwamba hata hivyo tumemodify wagonjwa ambao wamekuwa corona positive alafu wako bado hospitali, tunawapa dose ambayo iko juu kidogo kutokana na mtu ambaye ni mgonjwa wa kawaida. Kwa hiyo ni kweli kwamba hawa wagonjwa ambao ni mahututi au wale ambao wanahitaji kulazwa hospitali kwa sababu hawatembei, inabidi wapewe prophylaxis. Sasa kwa nyumbani kama nyinyi mnatumia clopidogrel is true, lakini nitasema kwamba kwa wale wagonjwa ambao wako hospitali, but you have to look at other contraindication kwa aspirin au clopidogrel kama wana vidonda vya tumbo au vitu vingine.
Okay, nafikiri ana swali la nyongeza.
Sijui kama nimejibu swali lako.
Yes.
Asante, nashukuru daktari.
Karibu sana. Karibu na kusikiliza, ongea.
Hapana, sina swali. Sasa ni
Ah, umemaliza. Okay.
Nimeacha email yangu hapa, kama kuna mtu ana swali kuna email yangu. Naweza nikajibu vile vile.
Okay, nafikiri kuna mtu mwingine ameuliza kuhusu jinsi gani tuna ambulance na una decontaminate vipi. Ambulance inakuwa decontaminated na kuna sanitizer ambazo zinatumika na vitambaa ambavyo tunatumia sisi kuoshea ambulance. Una spray halafu unasafisha. Kwa hiyo mara nyingi unakuta ule mgonjwa kwenye stretcher, kwa hiyo they don't have much access kwenye kuta zako na nini, na wagonjwa wana maski kama anakohoa, kwa hiyo mambo hayaendi mbali. Kwa hiyo ku sanitize na ku disinfect ambulance is doable. Una disinfect ambulance na kila kitu ambacho kiko katika chumba. Kwa hiyo cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba kama unahisi kwamba mgonjwa ni wa corona, unamweka kwenye gari, kwenye ambulance, hakikisha kwamba you have the minimum, you have the only stuff that you need near your patient, kwamba sio unaweka kila kitu pale, kwa hiyo itakuwa shida katika kusafisha. Kwa hiyo hakikisha kwamba hakuna vitu vingi karibu na mgonjwa ambavyo vinaweza kukuletea challenge katika ku sanitize na ku decontaminate.
Naomba niongezee hapo daktari, ukimaliza.
Okay.
Disinfectants, kuna special disinfectants ambazo zinatumika katika kudisinfect surfaces ambazo ziko contaminated na different viruses including corona. Sasa government hii hapa ime devise, inapima chemicals ambazo ziko katika zina strong surfactants ambazo at least alcohol level is at least above 70% or above 60%, basically 60 and above, kwa sababu wanasema kwamba ili kumuua huyo viral, especially in particular this one, it has to have at least 60% above alcohol, or kama zina ammonium compounds, it has to be a certain level. Sasa chemicals zinazotumika zimeundergo quality check na zimekuwa marked under BS EN 1276 or 13697. It means the government ile chemicals, tunajua chemicals zinazotumika zinakuwa made up na cations na ions or surfactants ambazo ukipulizia kwenye surfaces unaambiwa kwamba strength yake ina time, it depends on time. So the stronger the time, the strength, the stronger the chemical, the less time ya kuspray na ku wipe off the surfaces. Kwa hiyo katika kesi ya kudisinfect labda ambulances and other surfaces, those are chemicals are being used. The same as sanitizers, wanasema kwamba zime undergo also chemical testing, na wanasema at least ziwe katika 60% level ya kusanitize mikono au ngozi, na at least wanasema ukiweka drops mbili na ukasugua for at least 15 to 20 seconds, you are highly likely to eliminate the bacteria, the lipid layer ambayo inamuondoa yule inayomuondoa inayoua bacteria, I mean virus. So that's what I know so far.
Okay. Sawa, asante sana Petronella. Kuna mwingine anauliza hapa kwamba do you use concentrated chlorine anywhere? Mimi bana, to be honest, sisi hapa hatutumii chlorine.
Hypochlorites zinatumika, lakini dilution levels zina vary based on concentration level. Kwa mfano, yes you can use, lakini kuna guidance WHO ambayo imetoa katika nchi mbalimbali. Kwa mfano, kama inategemea na manufacturers advice. Kwa mfano sisi tuna concentration levels mbalimbali kutokana na manufacturers mbalimbali, lakini chemicals zote zina undergo testing through British standards ambazo zinakuwa coded. Hizo code nilizosema BSEN 1276. However, if you go to WHO website, wametoa guidance kwa ajili ya nchi mbalimbali. Nadhani ratio yake ni 5 to 1. Kwa hiyo unaweza ukawa na 500 mils of bottle and then uka add 25 mils of the chemical, I mean 500 bottle, ukaweka 50 mils of water to 25 mils of the chemical. But concentration varies depending on manufacturer's concentration levels. Yani ameweka kiasi gani cha surfactant ambazo hizo ndo cations na ions ambazo zina determine strength, ambayo ukipuliza ndo inakupa sasa muda kwamba wipe straight away au wait for 2 minutes then you wipe off, or wait after 5 minutes you wipe off. That's how it works.
Okay, asante sana. Nafikiri kuna jamaa anasema dhahiri kwamba wapo waliopona ugonjwa wa COVID-19. Je, ni sahihi kusema kuwa kupona kwa wagonjwa wa COVID-19 kunategemeana zaidi na kinga mwili zao, hivyo chakula ni dawa saidizi? Yeah, that's kitu, kwa sababu kama nilivyosema hakuna tiba. Tunachofanya ni kwamba tunashughulika na dalili na kumfanya mgonjwa awe comfortable wakati mwili unafanya kazi yake. Kwa hiyo kama mwili wako una askari wa kutosha na una nguvu ya kutosha, utapambana nao, kwa sababu kama alivyosema Dr. Mlamo mwanzo kwamba corona viruses wapo siku nyingi, wapo aina nafikiri aina 5 au 7, wako aina nyingi, na wao hata matatizo ya kwenye mfumo wa kupumua. Kwa hiyo ni sawa na mafua mengine, kwa sababu huyu corona COVID-19 ni mgeni, bado hatujamjulia, kwa hiyo tunapambana naye. Nafikiri in time itafika wakati tutakuwa tushamzoea, tuna maisha yanaendelea. Cha muhimu ni kwamba tusiwe tu, nafikiri kinachosumbua sana sasa hivi watu ni woga. Ukisikia tu mtu akisikia corona tuna mtu kapiga chafya, mtu anatoka mbio, unaona? Kwa sababu corona ni tofauti na kitu kama Ebola ambao ni kweli ni kitu kibaya, lakini hii kitu hii inashindika tukifanya vile vitu ambavyo ni simple kama kuosha mikono na kutokujishika usoni na social distancing, kwamba kukaribiana karibiana kwa ukaribu mtu ambaye humjui, kwa sababu sasa hivi maambukizi mengi ni kwa watu ambao watu hawana dalili, eh? Watu hawana dalili lakini wana corona. Kwa hiyo huwezi kumjua, naweza nikawa nayo, unaweza ukawa nayo, lakini hujijui, unajisikia uko poa kwa sababu mwili wako unapambana na umejiweka sawa. Kwa hiyo ni vizuri tukaacha kuwanyanyapaa watu au kusema kwamba mgonjwa akaja kwako asema bwana mimi sikuone mpaka ukapime corona. I think that is wrong. Nafikiri ni vizuri kwamba tukachukua tahadhari ambazo zinatakikana. Kama mgonjwa amekuja na hali mbaya, una wasiwasi anaweza kawa na corona, basi mvalishe maski, wewe kaa maski, chukua PPE yako kama unayo. Najua PPE ni kizungumkuti na ni tatizo kubwa, sio huko tu na hata hapa sehemu zingine ni tatizo dunia nzima. Lakini ukichukua zile tahadhari ndogo ndogo ambazo ni rahisi, they don't cost you money, alafu kwa sababu most of the time inategemea na contact time ya mgonjwa wako. Kama ukikaa na mgonjwa wako umechukua hizi protection, umevaa PPE na mgonjwa akavaa mask, ukamshughulikia as quick as possible, ile contact time yake kwa fupi, nafikiri utakuwa umejilinda vya kutosha. Lakini tusiwanyanyapae watu na tuseme nenda kapime corona ndio uje nikuone. I think that is wrong. Kwa hiyo tufanye kazi kama vile kama ilivyokuwa mwanzo kabla corona hajaja. Tusifanye corona akatubadilishia sana jinsi tunavyofanya kazi yetu. Sisi ni watu we care about people and that's what we do for a living, that's what we get paid for, and I think we should carry on doing our job and just being mindful that kwamba corona ipo, lakini tuendelee kuwatibu watu wetu.
Okay, nafikiri kuna maswali mengine ya kwa sababu mgonjwa akishapona, kwamba wengine unaweza ukawa na immunity lakini bado hatujui kwamba labda Dr. Mlawa anaweza akanisaidia hapo, lakini sidhani kama kuna wengine wameshapata corona wakapata tena. Kwa hiyo hii kitu bado ina nani hii hatujui zaidi. Kwa hiyo labda Dr. Mlawa hata akawa na update yoyote kuhusu infection ya corona. Karibu Dr. Mlawa.
Sasa mimi sina update yote, lakini nachotaka kuzungumzia wataalamu wa virusi ambao ni virologists wanasema kwamba ukishapata ugonjwa unatengeneza antibodies. Sasa kama huyu corona kama kirusi kama anafanana na virusi vingine, natural inabidi tuwe na ile kinga ambayo tumeshaitengeneza. Sasa hivi hakuna uhakika kwa sababu kuna kesi ambazo zimekuwa reported kwamba watu waliugua afu wakapata tena. Watu wengine wanasema kwamba kutokana na dalili wa wagonjwa wanavyopata, kama ulipata dalili za mahututi kabisa ukapona, maana kwamba mwili wako umetengeneza antibodies nyingi sana, lakini kama dalili zilikuwa ni ndogo ndogo, pengine mwili wako haukutengeneza antibodies za kutosha. Kwa hiyo jibu kwa swali hilo ni kwamba bado hatuna uhakika. Kuna cases ambazo zimejitokeza kwamba wanasema watu walikuwa wameugua lakini wakapata tena.
Okay.
Kinachohitajika kwa baadaye ni kuweza kuangalia grupu kubwa la watu kwamba je, waliugua wakapata tena. Kwa hiyo ni vigumu kuweza kusema kwamba ukipata labda umepona moja kwa moja, hatuna uhakika.
Okay. Na hapa nafikiri kuna swali kutoka kwa Dr. Heri Mjwanga anasema, do you guys take sample to any suspect? Kuchukua sample inategemea. Kwa mfano mimi nafanya kazi ED, na kama mgonjwa amekuja yuko poa na ana tunaita kama mild symptoms, yani dalili ndogo ndogo, hata nikimuona kwamba chart yake iko poa, kwamba blood pressure is okay, oxygen saturation iko fine, hana shida ya kupumua, oxygen saturation iko poa, mgonjwa kama huyu anaenda nyumbani, hatumfanyii swab ya aina yoyote. Kwa hiyo lakini kwa nchi hii kama unataka, kama una wasiwasi unataka kufanyiwa nani hii, ufanyiwe test ya COVID, una book online, kuna centers unakwenda unafanyiwa test, unajua. Lakini kwa wale ambao wana mild symptoms huwa hatuwafanyii test. Lakini kwa wale ambao wana mild au dalili za wastani na dalili ambazo ni severe, wagonjwa wote ambao wanalazwa hospitali huwa wanafanyiwa kipimo cha COVID, kwa sababu hospitali imegawanywa katika sehemu mbili, kwamba kuna sehemu ambayo ni wagonjwa wa COVID na upande mwingine wagonjwa ambao sio wa COVID, na unakuta sehemu nyingine kuna wale ambao wako suspected bado wanasubiri majibu. Kwa hiyo unakuta kaa sehemu mbili au tatu za hospitali. Kwa hiyo kuna ni vipimo kwa wale ambao wanakuwa admitted, ni muhimu kujua kwamba unampeleka mgonjwa wapi. Maana ukamchukua mgonjwa ana corona ukamweka wodi ya watu ambao hawana corona ukasababisha mambo. Kwa hiyo wote ambao wanalazwa wanafanyiwa vipimo vya COVID. Lakini kama unataka mwenyewe kuwa uko nje, you just book yourself kwenye nani online services, then you can have your test near your home. Okay. Kwa mwingine hauna nyongeza Bwana Mlawa? Nikusikiliza. Let's see.
Ndio, kwa hapa ni kwamba kama alivyosema Dr. Nasibu ni kwamba wale ambao wana symptoms sawa, wanaokuja hospitali wote sasa hivi serikali imesema watu wote ambao wanakuja hospitali sasa hivi tunawaswabu watu wote kwa sasa hivi. Lakini kuna swali lilikuwa limeulizwa humo ndani kwamba je, mnafanyaje contact tracing? Kwa hapa UK mwanzoni tulikuwa hatufanyi hivyo. Ilikuwa mwanzo watu walikuwa wametoka Wuhan na sehemu zingine za China wakatengwa kwenye karantini wakaangaliwa, lakini kwa sasa hivi hapa UK kuna sehemu moja ya UK inaitwa Isle of Wight, ndio wataanza pilot scheme ya contact tracing kwamba kama mtu mmoja alikuwa na corona amekutana na watu watatu wanne wengine, wale wengine wote watafuatiliwa, watafanyiwa vipimo.
Okay. Sawa, nafikiri kuna yes, ni kuna ubaya ameuliza hapa kwamba hakuna tiba. Je, hakuna dawa iliyokwisha thibitishwa na WHO kusema kwamba inatibu corona? Hakuna. Mpaka sasa hivi zipo dawa ambazo watu wanatumia ni katika trials, katika majaribio. Kwa hiyo hakuna dawa ambayo imepitishwa na Shirika la Afya Duniani kusema kwamba hii ndio tiba ya corona. Tunajitahidi sasa hivi ni kuwapa watu matibabu ya dalili zao na kusupport viungo vyao muhimu kama ubongo, moyo na figo na mapafu. Kwa hiyo tujue kwamba hakuna dawa. Mtu akisema ana dawa, okay, basi if they show the evidence na nini sawa, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea hakuna dawa ambayo imethibitishwa kutibu corona. Okay, nafikiri kuna swali lingine. Je, unakuwa kuhusu hili swala la watu,
Nadhani kuna swali kutoka kwa Pru Kimiti.
na kuna mtu anauliza kuhusu kujifukiza. Okay, hili swali lina utata. Okay, sawa, swala la kujifukiza. We have to tread carefully here. Sasa hii swala la kujifukiza bwana, kwa mtu ambaye hana dalili, mimi sielewi kwa nini wanajifukiza, lakini kila jamii inafanya mambo kulingana na hali zao, kulingana na taratibu zao. Kwa hiyo kama mtu anaona kama nikijifukiza basi na inanipa nafuu ya dalili zangu, sawa, lakini kwa mtu ambaye hana dalili akijifukiza, mimi sidhani kama inasaidia chochote, kwa sababu hii, lakini sijui kama mtu anataka kujifukiza, ili mradi unafanya mambo yako safely bila usije ukabunguza mtoto au usiwafukize watoto ambao wako poa kuwafukiza. Endeleeni kupiga nyungu kivyenu, lakini mimi sidhani kama ni kitu ambacho na utaalamu nacho, kwa hiyo siwezi kusema zaidi kuhusu hili swala, lakini ni matibabu ambayo mimi nakumbuka mimi nimekulia kijijini, haya mambo kupigwa nyungu unapoumwa ilikuwa jambo la kawaida. Kwa hiyo wewe usishangae kwa nini ndio yani. Kwa hiyo kama anapiga nyungu basi apige, lakini kama inatibu I don't know. Kwa hiyo nitaliachia hapo. Kwa swali gani mimi uuliza dada Petronella, kuna
Kuna yule anaitwa Kimiti.
Dada anaitwa Pru Kimiti anauliza swali. Nadhani Dr. Mlawa, you can help and
okay, Prukimate, ngoja I will unmute you. Okay.
yeah.
Unaweza kuona.
I'm trying to unmute her and I say
Dada Pru Kimiti, unaweza ukaongea. Swali lake linasema
yeah.
organic is more okay. Oh gosh.
She was talking about lung damage, lasting lung damage.
No. She's talking about food. If somebody is diabetic, can they eat organic food? Is organic food better than conventional product? So this, I think, is for me.
Hilo la kwako jibu, iko mitaa yako jibu.
Okay. Yeah, okay. Nashukuru swali. Swali ni zuri kwa sababu nadhani na Dr. Mlawa ata-add kwa sababu ni specialist wa diabetic. Kama nilivyoongea mwanzo, nilisema kwamba kwanza nikwambie hamna tofauti kati ya organic au conventional. Organic ni kwamba ni less pesticide residue, yani hakuna residues za pesticide au pesticide zilizotumika au mbolea iliyotumika ni kwamba inaruhusiwa kutumika katika zao ili liitwe organic. Kwa hiyo tuseme mbolea iliyotumika kuzalisha hilo zao ili liitwe organic ni kwamba ni za mboji zinazotokana na wanyama au ni za samadi, ndio maana kinaitwa organic. Na zile ambazo zimekubalika kutumika hata kama ni chemical, ni kemikali, lakini ziko approved kutumika katika uzalishaji wa hilo zao, hiyo ndio organic. Sasa vyakula vingi tunavyonunua mara nyingi ni conventional product ambazo tunatumia mbolea za kiwandani. Sasa unapotumia mbolea ya kiwandani, tunda lile linapokuwa linavunwa, sometimes utakuta kwamba kuna residue levels za pesticide. Sasa how does it work? Ni kwamba labda mkulima hajatumia kitu kinachoitwa good agricultural practices or food safety management procedures ya kucontrol zile kemikali, akapulizia kwenye tunda na akavuna kabla ya kufuata maelekezo kwamba vuna baada ya miezi 3 au vuna baada ya wiki 2 baada ya kupulizia. Hence kunakuwa na chemical residue. Sasa tuje kwenye swali lako, nadhani unaelewa difference between conventional and organic. Ukila organic is more healthier, it's more nutritional, in a high constitution of nutritional value. However, lakini it doesn't mean kwamba conventional product hazina. Kama umetumia ukulima bora, or good agricultural practices au umefuata food safety management procedures ambazo zimeondoa vile viailisho vyote vya kemikali, vya biolojia, vya allergens na pamoja microbiological, physical and chemicals, inaweza ikakufanya wewe ukala lile tunda likawa na the same constitutional value of nutrition as well as the same as you could have eaten the organic product. Kwa hiyo hakuna limit kuhusu hilo. The only thing I can say, if you're diabetic, again, you have to watch your diet, have balanced diet and have nutritional components of the food, kwamba uwe na colorful plate ambayo chakula chako kina vyakula vyote, mazoezi, na pia labda Dr. Mlawa anaweza add something on that. Nadhani nimejibu swali lako vizuri.
Okay, I hope she got it because I cannot unmute her. I hope she understood. Okay, kuna swali lingine ambayo mtu ameuliza kwamba tunaona wagonjwa wengi wengi ni watu wazima na watoto hawapati saa tatizo. Hili ni kweli, lakini hatujui ni kwa nini. Kwa hiyo bado utafiti unaendelea na kwa sasa hivi kuna matatizo ambao watoto wengi ambao wanakuja na hali mbaya wanakuja na dalili ambazo zinafanana ugonjwa kama Kawasaki. Kwa hiyo ni is a developing theme. Kwa hiyo watch this space. Nafikiri baadaye, hopefully next time tutamleta mtaalamu wa magonjwa ya watoto atujuze zaidi, lakini ni kweli watoto hawapati sana corona na lakini kusema hivyo, mimi mgonjwa wangu wa kwanza wa corona alikuwa ni binti wa miezi 12 na alikuja na hali mbaya sana mpaka mwenyewe nilikuwa naogopa, na tumemshughulikia, amelazwa, amepimwa, na baada ya siku 2 aliruhusiwa kwenda nyumbani, na mimi nikataarifiwa kwamba huyu mtoto ni COVID positive. Kwa hiyo nilikuwa na symptom, inabidi nipike self isolation. Luckily I had no symptoms, na yule mtoto aliruhusiwa, lakini alirudi tena mara ya pili kwa sababu bado alikuwa 6 weeks later alikuwa bado ana swab yake ilikuwa positive na corona. Kwa hiyo kuna watoto hawapata sana, lakini wanapopata wakati mwingine inachukua muda ile wale virus kuondoka mwilini mwao. Kwa hiyo hatujui ni kwa nini, lakini hopefully kadri utapata information zaidi tutaendelea kujuzana, au kama kuna mtu anajua zaidi why, ukumbi upo, atujuze zaidi. Dr. Mlawa, do you have anything to add to that?
Inaweza nikaongezea kidogo, nilikuwa naangalia mimi niko kwenye kundi lingine la community of practice world globally, na kuna watu wengi wameelezea hivyo hivyo kama huyo alivyouliza swali kwamba kwa nini watoto wadogo wengi hawaathiriki. Sasa ukitaka kuangalia kwenye the pathophysiology of corona, mojawapo tumesema kwamba ni inflammation ambayo ni cytokine storm, lakini kwenye zile cytokines kuna interleukin 1 and 6. Sasa it's deemed kwamba kwa watoto kuna interleukin 10 ambayo ni protective kwenye hii corona. So the explanation, one of the explanation kwamba watoto hawapati kwa sababu kuna interleukin 10 ambayo ni is against inflammation. I'll get the paper and I will share that with the person who has just asked the question. Kwa hiyo naweza nikaongezea tu kwamba hiyo ni nani moja ambayo is just hypothetical kwamba labda ni kwa sababu ya hiyo.
Okay, sawa. Na kuna mtu hapa, kuna Henry Mjwanga ameuliza kuhusu screening hapa UK, tunafanyaje na msisitizo ukoje? Kwa screening inafanyika kama wanataka kwenda vipimo vinafanyika na kuna vituo mbalimbali vya kwenda kupimia. Unakaa nilivyosema mwanzoni, una book mwenyewe, unaenda unapimwa, lakini kusema kwamba wana screen kila mtu at the community, sidhani kama ni hivyo, unless mi nalielewa vibaya hili swala, lakini sidhani kama kuna msisitizo wa kumscreen kila mtu. Naona wameweka target kwamba watu 100,000 wapimwe kila siku, lakini hakuna kwamba ile kwamba kwenda nyumba baada ya nyumba, mtaa baada ya mtaa kusema kuhakikisha kwamba watu wamepimwa. Sijui nitamrushia hata wa Dr. Mlawa kama yeye ana habari zaidi kuhusu hili swala, to be honest.
No, kwa sasa hivi ni kwamba ilikuwa ni watu wenye dalili na kwamba wale ambao kuna centers ambazo zimewekwa watu waende wakapima kama wanajisikia kama wanataka kupima. Na target ya serikali ilikuwa kwamba tunafanya 100,000 kwa kuongeza namba za watu ambao wako screen, na ndio wanachofanya kwa sababu, lakini hakuna kwamba sio lazima kwamba kila mmoja apimwe.
Okay. Sawa, basi nafikiri
Kulikuwa na swali la yule anaitwa Pu Kimiti kuhusu lung damage. Are you able to see that question?
yeah, okay. Can you yes, ulikuwa unazungumza kuhusu paper au no, that's a different one.
Kuna
Unaweza ukamjibu. I mean, inategemea
kwa yeye aliuliza kwamba is it true that corona or COVID-19 can cause permanent lung damage? Kwenye wagonjwa ambao tumeona for the past 8 weeks, alafu kufuatia na wagonjwa wengine ambao walikuwa China na Italy, ni kweli kwamba ukiangalia x-ray ya mapafu, vile vile wengine walifanyiwa CT, kuna changes ambazo zinaonyesha ni inflammation, lakini baada wakiwa wanapona kunakuwa na scarring na kusababisha kwamba kunakuwa na makovu kwenye mapafu. Na nimeshaona wagonjwa ambao walikuwa tuwapeleka nyumbani wiki 6 zilizopita, wanarudi bado wanashindwa kupumua. Sio kwamba wana homa au nini, lakini bado pumzi yao haiko sawa sawa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yes, na uzoefu wa kuona wagonjwa hao miezi miwili, lakini ukiangalia data zingine kama za kutoka China na Italy, there is a possibility kwamba corona ikiwa imeshambulia mapafu inaweza ikasababisha scarring au kutengeneza makovu kwenye makovu, na hiyo inaweza kusababisha kwamba kupumua kusiwe, yani mapafu yasiwe 100%.
kwa kifupi kwamba sio kwa kila mgonjwa ambaye anapata na homa ya mapafu ya corona anakuwa na long lasting damage, kwamba kuna wengine kwamba kuna asilimia fulani ya watu ambao wamepata corona ikawaathiri mapafu yao. So that's not for everybody. So everyone is different. Maybe watu wengine wategemea ni wana kama wana magonjwa sugu ya mapafu na nini, so na jinsi gani mwili wao una respond kwa nani. Kaona kuna swali hapa na kuomba uulize, nafikiri. Okay, uliza mkuu.
Samahani, nimerudi tena, nilikuwa na swali la mwisho ambalo sijui ni swali au nini. Kama I'm not mistaken, na wanasema kulikuwa kuna high mortality kwa mfano kwa kesi kama Italy, kwa sababu wana population kubwa ya watu ambao ni wazee. Lakini ukiangalia kwa kesi ya US wanasema hawa African American ndio wengi wanakuwa affected. Sasa kuna kitu ambacho naona kama kinanichanganya hapo. Ukija kwetu huko, siombei itokee, we are blacks and yani of course hatuna wazee wengi, lakini it's not the same case kama inavyotokea labda US. Alafu kitu kingine ambacho nitakujua, kutokana na presentation ya Dr. Mlawa, one of the risk factor yani ya watu ambao wanakuja na dalili ambazo ni za hatari na mortality ni kubwa, labda kwa mfano watu wanene au watu wenye chronic illnesses. Lakini kwa kesi ya China, I don't think they have highest population ya watu ambao ni say obese kwa mfano. Na we know most of these chronic illness, kwa mfano hypertension, diabetes, zinakuwa associated sana na vitu kama obesity. Sasa hiyo kidogo naona inanichanganya hapo.
Okay. Nafikiri kuhusu swala la magonjwa sugu kufanya kwamba wawe na riski kubwa ni kwa sababu hasa kama una matatizo ya mapafu ukapata corona, mapafu yako kuanzia bado hali yake sio nzuri. Kwa hiyo chances are wewe kijana au mtu ambaye au siwe kijana lakini mapafu yako yako fit, una uwezo mkubwa wa kupambana na hili tatizo. Mwili wako ukafight ile inflammation na nini vizuri kulingana na mtu ambaye ana matatizo tayari ya mapafu. Au kama una kisukari au na high blood pressure na hivi vitu vile vile vitakuwa vinachangia, sio corona, unawezekana mkubwa corona ikakusumbua sana kulingana na mtu ambaye yuko fit. I think that's the ability of your body to fight the infection. Kama unapokuwa na pre-existing condition inakuwa iko chini. So that's the reason kwamba iko nani, lakini kwa ukiangalia jinsi kwamba watu weusi ndio wamekufa sana na nini, is not as simple as sounds. Kuna vitu vingi ambavyo vinachangia katika hiki. Kwa mfano tunasema huku Wagonjwa wengi, watu ambao ukiwa zaidi ya miaka 60 kwenda mbele, uwe mwangalifu na nini. Lakini ukiangalia mortality ya watu ambao wamepata corona katika bara la Afrika, nilikuwa kwenye mkutano na jamaa wa Kenya kwamba wagonjwa wengi waliokufa ni katika kundi la watu wa miaka 29 mpaka 39. Kwa hiyo unakuta ni vijana. But tusahau kwamba bara letu la Afrika is a young continent, na wengi ni vijana na wengi wako fit. Ndio maana labda kwa sababu mpaka sasa hivi dunia wanajikuna, mbona wajamaa Afrika mbona hawafi sana, unaona? But kwa sababu watu wengi wako fit, is a young population. Kwa hiyo nafikiri kuna kuogopa kwamba kwa sababu sisi watu weusi au Uingereza wanakufa sana watu weusi au Marekani wanakufa, na sidhani hili okay, something to be mindful about, lakini sio kitu ambacho tusiogope sana. Nafikiri kama wewe mtu kinga yako iko ngangali, nafikiri you can fight the infection as long as you do the simple things well. I think going to be fine. I don't think it's something that we should worry too much. Amwacha Dr. Mlao hapa aendelee.
Sasa aliyekuwa ameulizia kuhusu Italy na Marekani. Sasa kwa Italy, mila na desturi ya Italy, wale wengi ambao sehemu ambao walipata ugonjwa ni kaskazini ya Italy ambao ni matajiri sana, na wale ni maana wanaishi muda mrefu sana.
Yes.
Kwa hiyo walikuwa wazee. Kama ni wazee, ina maana wanaweza kuwa na kisukari kidogo, wanaweza kuwa na pressure hiyo, ni wanaweza kuwa na saratani ambao pengine walikuwa wametibiwa, lakini ni watu ambao wanaishi muda mrefu sana. Na kule wanapoishi wanaishi na Waitalia wanapenda sana familia. Kwa hiyo ni watu ambao wanakaa pamoja. Kwa hiyo kama vijana walipata ugonjwa wakaambukiza wazee, kwa hiyo wazee wengi, kwa sababu sehemu zile za Milan na kaskazini, wengi ni watu ambao ni watu wa umri mkubwa. Kwa hiyo wale wazee ambao walikuwa wamepata ugonjwa na ulikuja kwa haraka sana, na wodi nyingi, hospitali nyingi za Italy zilikuwa zimezidiwa. Lakini ukitaka kuangalia kwa watu weusi kama New York, mimi naweza nikatoa sababu zingine. Sasa weusi wa Marekani, tuseme kwamba kwa ujumla, sasa tuchukulie kama New York ilivyo, ni kwamba watu wengi weusi wa Marekani ni watu maskini, na kama ni mtu maskini hawana bima, na mfumo wa afya wa Marekani kwamba kama huna bima huwezi ukatibiwa. Kwa hiyo wagonjwa hao walikuwa wanakuja hospitali wakawa wamezidiwa mahututi kabisa, na waliokuja wakawa wamezidiwa wakawa mahututi, waliweka kwenye wodi ya watu mahututi, wanawekewa kwenye ventilator ambayo mashine za kupumulia. Na tumejifunza kwa miezi miwili iliyopita kwamba ukimweka mtu kwenye mashine ya kupumulia mgonjwa wa COVID, wengi wamekufa. Sasa kule kama kule New York 80% wote walikufa. Kwa hiyo mtu mweusi Marekani ni more likely kwamba anaweza kuwa hawana bima, wanaweza kuwa ni maskini, wanaweza kuwa ni homeless, halafu wanaweza kuwa na magonjwa mengine sugu kama kisukari, unene, saratani, shinikizo la damu na matatizo ya figo. Kwa hiyo hivi vyote vinachangia. Kwa hiyo kwa wale wa Marekani, mimi naweza nikasema kwa sababu ya mfumo wa afya na matatizo mengine. Sisi hapa wa Uingereza tunajua kwamba hata wenzetu ambao tuko mstari wa mbele, kuna madaktari wamekufa. Mimi kuna madaktari nimewaona, nimewatibu, lakini wamekufa, weusi na Wahindi. Sasa kuna kitu kingine ambacho kwa sisi ambao tunaishi huku ambako hakuna jua, kuna kitu kinaitwa vitamin D deficiency theory, kwamba kwa mtu ambaye tuko hapa nchi za Ulaya ambako hakuna jua la kutosha, wakati wa msimu ule wa winter ambako hakuna jua kabisa, watu wenye ngozi nyeusi, weusi na Wahindi, hatupati jua la kutosha, kwa sababu jua ndio source ya vitamin D. Na kama huna vitamin D, vitamin D ni muhimu sana katika kuboost immune system. Kwa hiyo wagonjwa wengi ambao watu wengi ambao wana rangi nyeusi kwenye nchi ambazo hakuna jua la kutosha, tunaweza kuwa na low vitamin D, na vitamin D ni nzuri sana kwa immune, kuboost kinga ya mwili. Wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wenye saratani, wagonjwa wenye shinikizo la damu, wagonjwa wenye matatizo ya figo wana low vitamin D. Kwa hiyo inaongezea kwenye tija kwamba vitamin D ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kinga yako ya mwili ni ya muhimu. Sijui kama inasaidia kuweza kujibu hilo swali.
I think it does. It does. Nasaidia. Asante.
Okay, nafikiri tumeshapiga karibu masaa
Naomba kuuliza swali.
yeah, okay, uliza hapa.
Na hiyo daktari alivyosema vitamin D, nataka kuuliza kwa mfano mtu unakunywa omega 3 fish oil. Na sehemu nyingi madaktari wengi wamesema unatakiwa unywe vitamin, uweze kupata vitamin D, kama uweze kupata jua, kunywa vidonge vya vitamin D, C and zinc. Sasa kama hiyo omega 3 inasema ina vitu vyote hivyo, ni lazima kunywa vidonge separate ukiwa unakunywa hiyo omega 3?
Okay, Dr. Mlao atakujibu.
Sasa mimi ni mtaalamu wa magonjwa ya hormone na vitamin D ni hormone, lakini vile vile mimi na wagonjwa wengi wa kisukari, na wagonjwa wa kisukari wengi hapa kuna watu ambao ni weupe na watu ambao ni Wahindi na kuna watu ambao ni weusi. Sasa tunasema kwamba kila mmoja katika mazingira ya kawaida, kila mmoja wetu tunahitaji kwa siku vitamin D kwenye chakula iwe kama units 2000 kwa siku. Hiyo ni nani ya kawaida. Sasa kwenye omega 3 sidhani kama ina vitamin D ambayo ni dose ambayo inahitajika. Ndio maana huwa tunasema kwamba kama mtu ana vitamin D ambayo iko proved, kuna minimum dose ambayo anaweza akachukua. Tunaweza tunawapa hiyo minimum dose plus whatever you want to take. Sasa kwa wagonjwa wengi wengine hapa wakiwa na vitamin D ambayo iko chini sana, wengine wanapewa sindano au wengine wanapewa dose ya juu sana kwa miezi mpaka miezi mitatu. Kwa mfano mgonjwa wangu ambaye ni Mr. Patel, vitamin D level yake ikiwa ni 10 na level ya kawaida ni kati ya 75 mpaka 100. Sasa mgonjwa huyu mwanzoni tunawapa dozi kubwa, wanaweza kapewa units ambazo ni 20,000 kwa siku. Ni maana kwamba kwa wiki inakuwa kama unit 140, hiyo kwa miezi mitatu. Baada hapo anachukua dozi ndogo, lakini wagonjwa wengi tunawapatia dozi kuanzia unit 1000 mpaka 2000. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba kwenye omega 3 sina nani hapa kuangalia kwamba kwenye omega 3 kuna vitamin D kiasi gani. Nadhani iko chini kuliko dozi ya kawaida ambayo inabidi itolewe. Sisemi kwamba usinywe omega 3, unaweza kunywa omega 3, lakini kama umecheck vitamin D level yako iko chini, inabidi kuchukua vitamin D minimum dose plus other vitamins.
Okay, asante sana Dr. Nafikiri dada Neema Kitilia ameinua mkono ana swali. Dada Neema, ongea, karibu.
Haya, asante sana dokta. Naomba hili swali niulize kwa dada Petronella.
Okay. Nafikiri bado yupo.
Concentration gani ya chemical natakiwa kusanitize surfaces? Alafu je, lockdown itawezaje kutuwezesha kuwa na chakula cha kutosha? Hapo hapo, je, effect gani ipo baada ya lockdown?
Okay. Wow. That's a good.
Swali la Boris Johnson. Okay. Haya Petronella, kazi kwako.
Nilijua nimeescape maswali. Okay, asante sana dada Neema Kitilia. Kwanza nikianza na swali lako la kwanza kuhusu concentration ya chemicals. Kwa hapa nyumbani nasema kwamba kwa hapa United Kingdom ukinunua hizi pre-packed bottles ambazo ziko labda Tesco, ziko kwenye supermarket, it's okay, kwa sababu kwa mfano tunasema kwamba kama ingekuwa kwenye industry kama catering industry au kwenye medical industry, disinfectant lazima zipimwe ili ziwezwe kujua kuna kiwango gani cha surfactant au strength cha kuweza kuua mdudu huyu coronavirus na wadudu wengine kueliminate. Sasa government imeweka provisions kwamba makampuni yote ya kemikali kama nilivyosema mwanzo ni lazima yapitie katika standard inaitwa BSEN. Kwa hiyo utakuta kwamba yako coded BSEN kwamba yanapima viwango vya strength ya chemicals au kemikali iliyokuwepo na muda gani utumike kwa ajili ya kuspray. Sasa how will you find? Kwa mfano katika kesi ya hapa tuna sisi tunaofanya contact tracing au tunaodili na mambo ya food safety na mlolongo mzima wa health and safety na environmental health kwa ujumla, tunawa advise kwamba kuna website ambayo unaenda inaitwa www.disinfectant.info.co. Utaona supermarket mbalimbali, kemikali mbalimbali, strength mbalimbali na zilizokuwa recommended na government. However, katika nchi kama Tanzania na nchi nyingine kama nilivyosema mwanzo, ukiingia WHO utakuta kwamba kuna guidelines za dilution levels.
Sasa kwa mfano, kwa layman way, ni kwamba unaweza ukachukua hii chupa au ukatengeneza chupa ya kawaida yenye 500 ml, ukachukua 25 ml za kemikali za bleach na ukachanganya na maji. Hiyo inaweza ikawa sufficient enough na ikawa equivalent to WHO standard na kuweza kuua na kueliminate most microbial organisms ambao tuna wa target katika surfaces, including the coronavirus. Sasa coming to your question, how will the lockdown, what is the impact of lockdown au lockdown kwenye food security basically? Kwanza labda niseme hili swali ni zuri kwa sababu kwa nyumbani, mfano kama nilivyosema mwanzo wakati naongea, nilisema kwamba tukiwa na afya, tukiwa na food safety itatusaidia tutengeneze mazao ambayo yana nutritional quality, which in turn tutakuwa na strong health nation ambayo itaweza kuproduce more. Tukizingatia nchi nyingi kwa sasa hivi ziko kwenye quarantine, lockdown, airline zimeland, economy inaenda chini na uzalishaji, wale wazalishaji wengi wamestop au wanaumwa au mataifa mengi hayaproduce vyakula kwa sasa hivi. Au wengine wameproduce lakini vinaoza. Sasa what is the impact in UK, for instance? Kwa sasa hivi tuna chakula cha kutosha kwa sababu vyakula vile vilivyokuwa vinatakiwa viingie mahotelini ndio vimeingia kwenye supermarket. Ndio maana tuna supply ya kutosha the whole year. Tumeambiwa kwamba we shouldn't worry. However, the nutritional quality food like fruits and veg or fruits or fisheries products, zile ambazo tunaagiza kutoka nje zinapungua. Kwa sababu gani? Ndege nyingi ziko landed. Cut the story short, katika nchi ya Tanzania this is the right time, very right time kama wewe ni mjasiriamali wa agriculture au wewe unataka kujikita kwenye ujasiriamali in future na kuweza kuzalisha chakula kilichokuwa safi, bora, salama, kitakachosaidia uchumi. Kwa jinsi gani nasema hivyo? Kwa sababu kwa sasa hivi demand, watu wako okay, they are okay. But when the lockdown finishes, kutakuwa na high demand na watakuwa tuna scavenge everywhere to source the produce. Sasa kama Tanzania ikiwa katika East Africa, tutaweza kupata quality produce products, tutaweza ku increase trade, tutaweza ku build economy ya nchi yetu na vile vile kusaidia katika food security ya jamii yetu kwa ujumla. Nadhani labda kwa kifupi ni hivyo. Labda kama uliweza kumsikia rais leo amesema, niliona clip ya rais au nimeona mtu ametuma message kwenye TUHEDA group akasema kwamba rais amesema in future we may face food security. That's katika environmental health professional tumeiongelea sana ili tatizo kwamba kweli tunaweza tukaface food security ambayo waliface mababu zetu in World War 1 and 2. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kujiandaa kuhifadhi nafaka na kuweza kuproduce katika quality produce ambazo tunaweza tukahifadhi kwa ajili ya majanga yanayokuja mbele na vile vile kwa ajili zile excess subsidies ambazo nyingine zinabaki tunaweza tukauza nchi za jirani. I don't know if I have answered your question as you wanted, but I think I've tried.
Asante sana Dada Petronella.
President.
Okay, nafikiri kuna swali lingine hapa kuhusu swala la barakoa na vitambaa natakiwa kuvaa kila baada ya masaa mangapi, na je, ni asilimia ngapi ya virusi vya corona huwezi kupenya? Barakoa ya nguo haizuii virusi vya corona kupenya, kwa sababu hata hii surgical mask ya hospitali ya kawaida vile vile sidhani kama ina uwezo mkubwa sana wa kuzuia virusi vya corona visinani, lakini cha muhimu ni kwamba inapunguza maambukizi, inapunguza maambukizi, lakini haikuzuii kunani kukuletea kwamba corona asikuingilie, kwa sababu hata hizi mask ambazo ni za hospitali ambazo zinatengenezwa vizuri, vile vile kama usipoitumia vizuri, vile vile corona anaweza akapenya. Kwa hiyo cha muhimu hapa ujumbe ni kwamba hizi maski za nguo kazi yake ni kupunguza maambukizi, na hizi kazi na kama vina vitambaa angalau vitatu, unaweza ukapunguza ule, kama ukipiga chafya kwamba yale matemate nini matone hayaendi mbali zaidi. Kwa hiyo sana sana ni kwamba wewe unapovaa unajaribu kuwakinga watu wengine, that's the whole point, na kwamba usiwe unashikashike barakoa yako. Na umeuliza hapa kwamba fikiri ni Priska ameuliza kwamba watakuwa uivae kwa kwa masaa mangapi? That's a million dollar question. Sijui, lakini kwa barakoa yoyote kama umeivaa alafu kwa sababu unapopumua unatoa unyevu, unatoa nini, unyevunyevu kwenye pumzi. Kwa hiyo barakoa yako iwe ya surgical au ya kitambaa itakuwa ina unyevunyevu, itakuwa imeloa. Kwa kama barakoa yako imeloa, itakuwa ni vizuri kama utaibadilisha, ukaifue, upige pasi, uvae. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na zaidi ya barakoa moja kama unatumia barakoa za nguo, at least kwamba ile nyingine ukiona kama huelewelewi, labda ina matundu au imeloa au umeishikashika sana unknowingly, ni vizuri kama utaibadilisha. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na zaidi ya moja, lakini kwa muda gani? Nafikiri masaa 4 as a rough guide, nafikiri inasaidia, lakini sidhani kama kuna nini utafiti ambao umefanyika kwamba ni kwa muda gani unaweza ukaivaa. Nafikiri cha muhimu ni kutumia nini common sense kwamba kama imeloa basi usiivae, kwa sababu kwanza ikiwa imeloa utakushindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo usivae barakoa ambayo imeloa au barakoa ambayo inakufanya upumuaji wako unakuwa mgumu. Sawa? Okay. Heri, una swali? Jama, kama kuna maswali nafikiri inabidi tumalizie, tuishie hapa kwa siku ya leo. Nafikiri umekuwa ni mjadala mzuri sana. Asante sana Dr. Mlawa, na asante sana dada Petronila. Nafikiri umekuwa ni mwanzo mzuri. And I hope kila mtu amepata kusikia au angalau ujuzi. Oh, kuna mikono miwili imenyosha kabla hujaondoka. Okay, maswali mawili.
Ndio.
Kuna dada okay, kuna dada nani, dada Neema. Okay, swali la mwisho. Neema, nakusikiliza.
You have to unmute her.
Okay, I have a mute. I think nafikiri kishaondoka au sijamshusha.
Vitunguu maji na tangawizi.
Neema. Ehe.
Okay, ngoja nitarudia dokta.
Okay.
Vitunguu swaumu, vitunguu maji na tangawizi ni remedies kwa ajili ya blood circulation ninavyoelewa, and sometimes ni jamii ya antibiotic. Sasa naomba niulize, je, excess of it, kula kama virutubisho na vya vitamin C haiwezi kuwa hatari ya kuua kinga za mwili?
Nafikiri swali nitamwachia Petronila, lakini sidhani kwa sababu mwili ukila kingi kama ni chakula, mwili utachukua inachohitaji, kilichobaki itakuwa inamwaga. Lakini nitamwachia da Petronila ajibu hilo swali. Sidhani kama unaweza ukajioverdose na vitunguu swaumu. I don't think so.
Nilikuwa nataka, nilijua nime escape tena. Okay, kusema kweli hapana, kama daktari alivyosema kaka Nasir. Kama nilivyosema mwanzo tena nimetaja kama garlic ina sulfur and then ukichukua inasaidia ku thin blood, yani ku open up blood vessels. And then ukiangalia kuna vitunguu is the same. So ukiangalia kuna hizo turmeric ni zina curcumin ambazo zinasaidia katika thinning of blood as well. Ukiangalia ndio maana nisema kwamba hivi vyakula tulivyokuwa navyo ni vina miming'inye, yani tunaposema food nutrition ni kwamba miming'inye ambayo iliyopo katika food, katika chakula kuna vitamins na kuna minerals. Sasa kuna vyakula ambavyo vina zinc na kuna vyakula ambavyo vina calcium, kuna vyakula ambavyo vina sulfate, salicylate na flavonoids, cumin, curcumin, etc. Sasa katika hali hii ambayo tuko nayo hivi sasa, ili tu boost immunity yetu, tunahitaji vyakula vya aina mbalimbali. Kwa mfano, tunahitaji vyakula vyenye madini ya zinc kama meat, tunahitaji flax seeds, omega 3 ambazo tunaweza tukazipata kwenye mbegu, kwenye legumes kama pulses hizi maharage, mimea kama maharage, na hivi vyote vinatusaidia sisi katika kuimarisha kinga ya mwili wetu, body immunity. Kwa hiyo kula in excess, kama ni kitunguu swaumu, kama ni kitunguu maji, kama ni cayenne pepper, kama ni turmeric, you name it, even if in excess, It doesn't cause any harm. As long as you are boosting your body immunity, you do some exercise, and then unaepuka milipuko ya magonjwa yasiyo ya lazima. Hence kama vile diabetic hiyo, kisukari au heart attack, etc etc. Sasa ukiwa na chakula bora, safi na salama, basi tutakuwa sisi wenyewe wazima, tutapunguza hata safari za kwenda mahospitali na tutakuwa na uwezo wa kuweza kufanya kazi vyema. I think I have responded well. Maybe doctors can respond on this.
Okay, sasa dada Neema, nafikiri kuna swali lako uliuliza kwamba hivi mtu hata akaugua corona afu asijifahamu kama mgonjwa.
Asante.
Yes, kwa sababu utajua kama umeugua corona kama utakuwa umefanyiwa kipimo. Lakini wakati mwingine unaweza kusema umeugua corona kulingana na jinsi zile dalili zilivyo, kwa sababu kuna vitu kama kupoteza ladha ya chakula au uwezo wa kunusa, vitu kama hivi wakati mwingine ni viashiria vikubwa kwamba unaweza ukawa labda umepata corona. Hakika yes, unaweza ukaugua corona na usijifahamu kwamba ilikuwa corona ukaendelea. Kwa hiyo unasema Dr. Mlawa, sorry.
Sawa, asanteni sana.
Symptom wise. Okay, sasa tunashukuru. Aje niangalie hapa, sijui kama kuna swali hapa. Hapa. Okay, lower hand. Okay, nafikiri kwa leo tuishie hapa. Asanteni sana kwa wote ambao mmeshiriki. Nafikiri tumejifunza vitu viwili vitatu, na mimi nimejifunza vitu viwili vitatu vile vile, kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo nafikiri tutafanya hii kitu kujuzana mambo kama haya kwa angalau kila baada kila weekend tutafanya kama hivi, mitaa kama hii. Kwa hiyo na wiki ijayo tutatuma tuangalie tutazungumzia kitu gani. Pia watu mwingine tutakuwa tunachanganya watu mwingine, kwa sababu kuna magonjwa ambayo yalikuwepo kabla ya corona, inakuwa kama vile tumeyasahau. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia magonjwa ambayo tubadilishe cheni kabisa, isiwe corona tu corona. Tutazungumzia mambo ambayo ni ya magonjwa yale ambayo yanawakabili watu wetu ya kila siku, kama vile mambo ya kisukari, mambo ya pressure, kiharusi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutazungumzia mambo mbalimbali. Kwa hiyo hii ni moja ya mikakati ya TUHEDA katika masuala ya kuelimishana kama wataalamu na kama jamii. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na asante sana Dr. Mlewa, asante sana Dr. Mlawa, Dr. Mlawa, dada Petronella na wale wote ambao kwa niaba ya TUHEDA,
Trouble is your family, you put the headphones on,
naomba nifunge kikao hiki kwa sasa hivi. Asante sana.
We need to change this behavior.